Jesus, hallelujah. Baba, ninakutukuza. Asante kwa kuwa peke yako ndiye Mungu. Asante kwa kuwa peke yako ndiye muweza. Asante kwa kuwa peke yako ndiye unayefanya. Wewe unatenda Bwana. Unatenda zaidi ya yale ambayo sisi tunayawaza, zaidi ya yale ambayo sisi tunayafikiri, kwa sababu iko nguvu kubwa inayofanya kazi ndani yetu Bwana. Umesema unalituma neno lako na kututoa katika kila uangamivu wowote. Baba, asante kwa ajili ya sana wakati huu, kwa kuwa unalituma neno lako ili kututoa katika uangamivu wote. Baba, asante kwa huyu msikilizaji wetu anatusikiliza kupitia 89.7 Fountain Radio, au anatufuatilia katika social page ya kwetu ya YouTube channel, au katika Facebook Bwana, kokote kule aliko. Asante kwa sababu mkono wako na nguvu yako iko pale alipo. Baba, wewe unalituma neno lako. Kipekee sana na kushukuru kwa wote ambao wamekuja mahali hapa. Maana neno lako linasema usiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Wanao Baba wamekuja mahali hapa na tunataka tukuone kwa namna ya tofauti sana. Mungu, tunataka ututembelee, na Bwana tunataka useme na maisha yetu. Asante kwa kuwa unaenda kututembelea, na asante kwa kuwa unaenda kusema na maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukampa Yesu Kristo makofi. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Nasema ongeza tena makofi kwa Yesu. Vigelegele kwa Yesu, ongeza makofi, ongeza, ongeza. Nataka nisikie kelele kwa Yesu. Nataka nisikie kila ngome ikianguka. Kila ngome ianguke. Kila ngome ianguke. Kila ngome ianguke. Vigelegele kwa huyu Yesu. Thank you Jesus. Hallelujah. Nisalimie kuwasalimia watu watatu, wanne, watano ukiwa unaketi. Mungu awabariki sana praise team. Hallelujah. Wasalimie, wasalimie watu watatu, wanne. Usikae bila kusalimia. Wengine naona wamekaa kabisa. Ukimwona mtu amekaa mwambie unamwangusha pastor wewe. Mwambie anasema na wewe usimame basi, si umsalimie na huyo. Alafu mwambie umependeza. Toka tu hapo ulipo, hebu wasalimie. Mwambie nimefurahi kukuona, nilikumisi wewe. Mshike mkono, mtikise mkono, mwambie nilikumisi wewe. Msalimie, msalimie, msalimie. Mwambie umependeza wewe. Mwambie una luku mwa mwa mwa. Mwambie tu, mwambie, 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 mwambie. Ukijisikia kumkumbatia, msikie, mkumbatie tu. Biblia inasema mkumbatiane kwa busu takatifu kabisa. Mkumbatie tu, achilia na busu takatifu kabisa. Haleluya. Haleluya. Upande huu wa huku mnaniangusha nyie, eh? Ah, Bwana, ninyi mnaniangusha. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana kukuona saa hii. Haleluya. Mwambie jirani yako wewe ni mtu wa maana sana. Mwambie wewe ni mtu mzuri wa Mungu. Mwambie unajua ya kwamba umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwambie nikikutazama wewe naiona sura ya Mungu. Mwambie jikubali basi. Kuanzia leo jua jambo hili, wewe ni sura ya Mungu na wewe ni uumbaji wa Mungu. Mwambie kwako ni shalom. Nothing missing, nothing broken. Mwambie hakuna kilichopungua na hakuna kinachokosekana kwako. Wewe kwako ni shalom. Mwambie ni shalom. Mwambie ni shalom. Amen. Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah. Watoto kimbia huku mbele tafadhali. Kimbia tu, watoto wazuri, wazuri, wazuri. Tunamshukuru Mungu sana. Tumeanza maandalizi ya ujenzi wa madarasa ya watoto. Ukitoka pale nje utakuta tayari tumeshaliandaa eneo lao. Kwa hiyo kuanzia wiki hii itakayokuwa inakuja tutaanza sasa kuweka msingi na kuhakikisha kwamba tunajenga madarasa ya watoto haya.
Ili wapate kuwa na mahali pazuri pa kuabudia. Mungu ametubariki sana, tuna watoto wengi jamani, haleluya. Kwa hiyo lazima tuwape makanisa yanayostahili hadhi yao. Hebu mpe Yesu Kristo makofi kwa ajili ya uzao. Amen. Na kama umekaa karibia na mama au baba ambaye hana mtoto, mwambie usiogope. Mwambie tu usiogope. Mwambie kuzaa lazima utazaa. Mwambie utapata uzao tena wa kike na wa kiume. Hebu mwambie tena utapata uzao wa kike na wa kiume. Namsikia dada mmoja anasema sasa itawezekanaje kwangu pasta na sina mume? Maneno hayo alimuuliza Mariam, akamuuliza yule malaika, akamwambia hivi, na uweza wa Mungu aliye juu utakujia juu yako. Nami nasema na uweza wa Mungu aliye juu unakujia juu yako na mwanamume anapatikana. Haleluya! Mwambie kuolewa lazima utaolewa na kuoa lazima utaoa. Alafu kama umekaa na kijana wa kiume mwambie wewe unachokihitaji wala sio hata uwezo wa Mungu, ni nguvu ya maamuzi. Mwambie nguvu ya maamuzi. Hao warembo wote unawaona hapo unahitaji tu nguvu ya maamuzi. Haleluya! Vijana wa kiume mnahitaji nguvu ya nini? Nguvu ya nini? Vijana wa kiume mnahitaji nini? Sema nahitaji nguvu ya maamuzi na kuacha uoga. Mwambie na kuacha uoga, chukua nguvu ya maamuzi na songa mbele. Bwana asifiwe. Maana vijana wa kiume wananiumiza, wananishangaza mimi. Yaani wewe unachohitaji ni nguvu ya maamuzi tu na kuacha uoga. Haleluya. Angalau dada anahitaji kupiga magoti kidogo kuomba. Haleluya, ili aonekane. Ila wewe unaona tayari. Haleluya. Bwana asifiwe. Vigelegele kwa Yesu. Tunatamani kuona vijana wakioana. Haleluya. Na hauhitaji kutafuta mbali, unahitaji hapa hapa karibu karibu tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie hapa hapa karibu karibu. Hebu mtikise jirani yako, hebu kijana wa kiume na wa kike, mwambie hapa hapa karibu karibu. Hapa hapa karibu karibu. Yaani inawezekana umekaa na muujiza wako, ndio mimi hapa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inawezekana amekaa na muujiza wake hapo hapo. Haleluya. Nyosha mkono kuelekea watoto hawa, tuwabariki sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza kwa ajili ya watoto hawa. Asante kwa ajili ya uzao huu ambao umenipatia katika kanisa hili. Baba, kama ambavyo umetubarikia na kutupa uzao mwingi, basi tunauleta mikononi mwako. Haujatupa uzao huu ili uwe mateso kwetu. Haujatupa uzao huu ili utumike katika ufalme wa giza. Haujatupa uzao huu ili shetani autumie, bali umetupa uzao huu ili utumike kwa ajili ya kusudi lako. Nami nasimama sasa kuwatenga, lakini kipekee sana nasimama kuzinunua hatima zao, ninazilinda na kuzitunza katika ufalme wako Bwana. Watoto hawa hawatatumika katika madhabahu za kishetani, hawatatumika katika madhabahu za ukahaba na uasherati, hawatatumika katika madhabahu za ulevi na madawa ya kulevya, hawatatumika katika madhabahu za ushoga na usagaji, katika jina la Yesu Kristo. Bali wamelindwa hawa, wametunzwa hawa, wamehifadhiwa hawa, hatima zao zimelindwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninawatenga mbali na kila uharibifu, na ninawatangazia kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba hawa wamefanikiwa, hawa wamefanikiwa, hawa wamefanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hawa wamefanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Hawa wamefanikiwa katika jina la Yesu. Hawa wamefanikiwa, wamelindwa hawa Bwana, wametunzwa hawa Bwana, wamehifadhiwa hawa Bwana katika jina la Yesu. Wamelindwa hawa, wametunzwa hawa, wamehifadhiwa hawa katika jina la Yesu. Umelindwa, umetunzwa na umehifadhiwa katika jina la Yesu. Umelindwa, umetunzwa na umehifadhiwa. Umelindwa, umetunzwa na umehifadhiwa. Umelindwa, umetunzwa na umehifadhiwa. Na wazazi wao wamelindwa Bwana, wazazi wao wametunzwa Bwana, na wazazi wao wamehifadhiwa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya maisha marefu ambayo unawapa wazazi wao. Asante kwa ajili ya uzima ambao unauachilia ndani ya wazazi wao.
Asante kwa ajili ya vyanzo vya fedha ambavyo unavifungua kwa wazazi wao. Ukawabariki, ukawalinde, ukawatunze, ukawahifadhi Bwana. Asante kwa ajili ya mkono wako na asante Bwana kwa ajili ya ukuu wako. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo. Mpe Yesu Kristo makofi. Mwambie, mpe tena Yesu Kristo makofi. Haleluya. Haleluya. Wangapi mnafurahia kuwepo hapa katika ibada hii ya leo? Amen, amen. Wangapi tena unafurahia kuwepo katika ibada hii ya leo? Nataka nisikie kelele za shangwe. Nisikie kelele za ndelemo. Thank you, Jesus. Wangapi ni mara yenu ya kwanza kuabudu pamoja na sisi? Nyosha mkono nione mara yako ya kwanza. Umekuja katika ibada hii ni mara yako ya kwanza. Asante. Tumpe Yesu Kristo makofi kwa ajili ya hao. Mungu awabariki sana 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 sana. Uko tayari kwa ajili ya neno la Bwana? Uko tayari kwa ajili ya neno la Mungu? Ya, namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchana huu leo na kipekee sana kwa ajili ya missionary Choi ambaye amekuwa rafiki yangu wa muda mrefu sana. Haleluya. Mungu amenipa nafasi ya kukutana naye mwaka 2010 na alishawahi kupata nafasi ya kuhudumu katika kanisa la kwetu la MTBC wakati tukiwa tuko pale gorofani. Wakati huo tulikuwa tunajulikana kama Mana Tabernacle Bible Church, lakini sasa hivi tunajulikana kama Mission Towards Broken Community. Haleluya. Ni ile ile tu MTBC. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namshukuru Mungu sana leo amepata nafasi ya kutuhudumia katika ibada ya kwanza ya Kiingereza, lakini pia atatuhudumia katika ibada hii ya pili ya Kiswahili. Bwana asifiwe sana. Uko tayari kwa ajili ya kulipokea neno la Bwana? Uko tayari kwa ajili ya kulipokea neno la Bwana? Basi anapokuja kulihudumu neno la Bwana pamoja na mtafsiri wake, tafadhali weka makofi yako pamoja na Mungu akubariki sana. Karibu sana missionary, ili uweze kulihudumu neno la Bwana. Karibu sana. Amen. Hallelujah.
Tusome neno la Mungu, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 14.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 14 tuliyopata namba ambayo tunatafuta, nitakwenda kusoma maandiko haya. Neno la Mungu linasema, kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi, baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni, ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani, walipokuwa wakikaa Petro na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Matayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali Pamoja nao wanawake na Mariamu na mama Yesu na ndugu zake. Amina.
아멘. Bwana Yesu asifiwe. 네. 여러분들을 만나게 돼서 정말 하나님께 감사드립니다.
Namshukuru Mungu sana kwa kukutana na ninyi leo.
제가 우리 딕손 목사님을 만난 지는 꽤 오래됐는데 오늘 목사님 교회에 이렇게 초청해 주셔서 너무 감사드립니다.
Ni muda mrefu tangu nikutane na Askofu Dickson Mtalitinya, na leo namshukuru Mungu ameweza kunialika kuja kuabudu nanyi.
저는 대한민국에서 온 선교사인데요.
Mimi ni missionary ambaye ninatoka Korea Kusini.
탄자니아에서 한 20년 정도 사역을 했습니다.
Na nimefanya huduma yangu Tanzania sasa miaka 20 hivi.
문화도 다르고 언어도 다르고 음식도 다르고 다른 게 참 많죠.
Mambo mengi yako tofauti mimi na watu wa huku, chakula, utamaduni na hata lugha.
그런데 제가 여기 오래 살아가지고 제가 반은 탄자니아 사람입니다.
Lakini mara baada ya kuishi huku kwa muda mrefu nimekuwa nusu Mtanzania
그리고 반은 한국 사람이에요.
na nusu Mkorea Kusini.
왜 그러냐면은 제가 한국에 갔는데 우갈리 생각이 나더라고요.
Kwa nini? Nikirudigi Korea Kusini huwa nakumbukaga ugali kule.
그리고 음토리 생각이 나, 음토리.
Alafu wanakumbuka mtori pia.
그래서 여러분들이 저를 부를 때 missionary 음코로 탄자니아 이렇게 부르시면 되겠습니다.
Kwa mtakaponiona mahali fulani mniite missionary Mkoro Tanzania.
제가 2004년도에 다르살람에 도착했습니다.
Nilifika Tanzania kwa mara ya kwanza Dar es Salaam mwaka 2004.
그리고 한 2년 정도 스와힐리어 언어를 공부를 했습니다.
Alafu nikajifunza Kiswahili kwa miaka miwili.
그리고 탄자니아에 하나님께서 원하시는 그런 지역으로 가기 위해서 하나님께 기도하고 있었습니다.
Nikawa naomba Mungu wakati ule, Mungu anataka niende eneo gani la Tanzania wakati nikijifunza.
음베야로 가야 되나 아니면은 저기 무안서로 가야 되나,
Nikawa naomba niende Mwanza au Mbeya, nikawa namuuliza Mungu.
하나님이 나를 원하시는 그 곳이 어딥니까? 이렇게 기도했었습니다.
Naomba Mungu, kumuuliza Mungu, unatamani Mungu niende eneo gani la Tanzania?
그렇게 기도하고 있는데 제가 탄자니아 친구 한 명 있어요.
Wakati naomba Mungu wakati ule nilikuwa na rafiki mmoja Mtanzania.
한국에도 왔었죠.
Alishawahi kufika Korea Kusini wakati fulani.
이름이 아나예수 말리사라는 친구.
Jina lake alikuwa anaitwa Anayesu Malisa.
어디 사람이냐면은 여기 밀리마니 사람이에요.
Ni mtu wa huku mlimani huku.
지금 다르살람 추오 기쿠에 교수하고 있습니다.
Sasa hivi ni profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
이 친구가 내보고 모시로 가라고.
Akaniambia, missionary, nenda Moshi.
모시에 가서 좀 사역하라고 그렇게 저를 이렇게 숙구마 해가지고 제가 여기 왔습니다.
Akanisukuma, nenda Moshi missionary, kafanya huduma yako huko.
2006년도부터 지금까지 하나님의 인도를 따라서 지금 사역을 하고 있는데 오늘 여러분들을 만나게 되어서 하나님께 너무 감사드립니다.
Tangu mwaka 2006 nimefanya kazi na huduma ya Mungu, nimepata uongozi wa Mungu, na leo hii muda huu nimekutana ninyi, namshukuru Mungu sana.
예, 감사합니다.
Asanteni sana.
그동안 있었던 많은 그런 에피소드가 있지만은 뭐 이야기하려면은 시간이 많이 부족하고요.
Nimekuwa na matukio mengi sana ambayo yametokea, muda wangu wa kukupa ushuhuda wangu hautanitosha kwa leo.
기회가 되어진다면은 제가 여기에 또 오고 싶어요.
Nafasi kama itapatikana nitatamani kuja tena mkinialika.
Asanteni sana. 그런데 이제 오늘 우리가 이 주일날이잖아요.
Lakini leo jamani ni Jumapili, si ndio?
너무 멋진 것 같아요.
Ni nzuri sana hii siku.
특히 우리 찬양팀들 진짜 너무 멋있어요.
Sasa timu ya sifa iko vizuri sana, nimeiona.
진짜 우리 한국 사람들이 좀 배워야 될 것 같아요.
Nimeshagundua hata sisi wa Korea Kusini tunatakiwa tuje hapa tujifunze.
한국 사람들은 찬양을 조금밖에 안 하거든.
Sisi wa Korea Kusini tunasifu kidogo tu.
찬양 부를 때 하나님께서 함께 하시잖아요.
Tunaposifu jamani, Mungu anakuwa pamoja nasi, sivyo?
하나님께서 우리의 믿음을 회복시키시잖아요.
Wakati ule Mungu anarejesha imani zetu jamani, sivyo?
또 다윗이 찬양할 때 악신이 들어갔습니다. 사울에게 있었던.
Hata Daudi wakati anamsifu Mungu, roho chafu zilikuwa ndani ya Sauli zilimtoka Sauli.
이 지역에 있는 이 사단의 세력이 우리가 찬양할 때 무너지잖아요.
Mamlaka ya giza ambayo yapo kwenye ile eneo tunaposifu yanaondoka, yanatoka ete.
야, 찬양하는 팀들 보니까 참 너무 멋있어요.
Nilivyoangalia timu ya sifa inavyosifu Ni nzuri sana, siwezi eleza.
참 너무 감사하고요.
Nikamshukuru Mungu sana.
그래서 우리 한국 교회가 이거 좀 배워야 될 것 같아요.
Kwa nikawaza kanisa letu la Korea Kusini linapaswa lije lijifunze hiyo kitu.
한국 우리 사람들은 막 이렇게 춤추면서 안 하거든.
Sisi wa Korea Kusini hatuwezi kucheza na kurukaruka hivyo, hatuwezi.
마음속으로는 춤추고 싶은데
Ndani ya mioyo yetu tunatamani tucheze,
안 한다고 한국 사람들은.
lakini wa Korea Kusini hawafanyi hiyo kitu, wanashindwa.
이런 거 진짜 하나님 앞에서 좀 솔직하게 좀 배워야 되겠다.
Kweli kwa moyo wangu wa dhati tunahitaji kujifunza vitu hivi mbele za Mungu.
아니 성경에 보면 다윗은 언약궤가 들어올 때 하나님께 막 찬양을 하는데 바지가 내려가는데도 모르고 찬양했잖아요.
Ukiangalia kwenye Biblia, Daudi wakati sanduku la agano linaingia alimsifu Mungu mpaka suruali ilishuka.
너무너무 아름다운 교회고 너무너무 멋진 교회고
Kanisa ni zuri zuri sana, liko vizuri.
너무너무 보배 같은 목사님과 성도님들이다 이렇게 느껴집니다.
Ni washirika na mchungaji na bishop ambao ni kama hazina, mko mahali hapo.
할렐루야. 우리는 이제 잠시 후에 이제 예배를 마치고 나면은 이제 각자의 현장으로 나가게 되겠죠.
Mara baada ya ibada leo, kila mmoja atakwenda kwenye shamba lake la Bwana nyumbani kwake.
우리가 오늘 찬양을 통해서 은혜 받고 또 힘을 얻고 현장에 가게 되는데 가장 중요한 것은 이제 말씀을 붙잡고 가야 됩니다.
Leo neno la Mungu kupitia sifa tumepata neema na nguvu, lakini tunapokwenda nyumbani kwenye mashamba yetu ya Bwana ni muhimu sana kwenda na neno la Mungu ndani ya mioyo yetu huko.
할렐루야. 말씀이 곧 하나님이거든요.
Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe tunaambiwa.
하나님은 세상을 말씀으로 창조했습니다.
Mungu aliumba ulimwengu kwa neno lake.
그리고 말씀은 빛입니다.
Alafu neno la Mungu ni nuru.
우리가 말씀 붙잡고 기도하면은 승리할 수 있는 거예요.
Tukikamata neno na kumomba Mungu tunaweza kushinda.
할렐루야. 예수님도 사단을 이길 때 다른 것으로 이긴 게 아니고 말씀으로 이겼습니다.
Hata Yesu wakati anamshinda shetani hakutumia njia nyingine, alitumia neno la Mungu.
할렐루야. 그래서 오늘 하나님께서 우리에게 주시는 말씀의 제목이 교회와 세상을 살린 사람들입니다.
Ujumbe wa leo unasema watu watakaoliokoa kanisa na ulimwengu.
Bwana asifiwe. 옆에 사람하고 한번 인사하겠습니다. 당신은 교회와 세상을 살릴 사람들입니다.
Mwambie jirani yako, wewe ndiye utakayeliokoa kanisa na ulimwengu.
지금 하나님이 이런 사람을 찾고 있는 거예요.
Sasa hivi Mungu anatafuta mtu wa namna hiyo.
왜 그렇습니까?
Kwa nini?
세상이 완전 broken age가 된 거예요, 이게.
Ulimwengu huu umekuwa ulimwengu ambao umevunjika.
Bwana asifiwe. 지금 모든 나라들이 사실은 강대국의 영향을 받고 있잖아요.
Sasa hivi mataifa yote ya ulimwengu yanaathiriwa na mataifa yenye nguvu.
정치라든지 특히 경제,
Aidha kisiasa, hasa hasa kiuchumi,
그리고 문화,
alafu kiutamaduni pia, kielimu.
그리고 교육, 이 강대국의 영향을 받지 않을 수가 없는 거예요.
Hayana budi bali kuathiriwa tu na mataifa yenye nguvu haya mengine.
그런데 이 강대국이 지금 무너져 있는 거예요.
Lakini sasa hivi ya mataifa yenye nguvu yameanguka, yanaenda yakianguka.
미국이나 유럽 이런 데는 굉장히 뛰어난 그런 인재들이 많이 있죠.
Maeneo kama Marekani na Ulaya wapo wasomi wakubwa sana, si ndio?
좋은 것들이 많이 있습니다.
Kuna vitu vingi vizuri sana huko jamani, si ndio?
좋은 정치인들도 있고, 좋은 교수들도 많고, 좋은 선생님들도 많고,
Wanasiasa wakubwa wazuri, maprofesa wakubwa wazuri, walimu wakubwa wazuri.
여러 가지 시야사가 좋은 게 많지만은요,
Ingawa kuna siasa pia nzuri zipo nyingi,
계속해서 해결이 안 되고 이 옹계제가 되고 있는 그런 문제들이.
matatizo ambayo yapo ambayo yanaendelea kuongezeka hayaishi huko kwao.
그게 뭡니까, 여러분?
Hayo ni matatizo gani?
정신 문제가 해결이 안 되는 거예요.
Matatizo ya kiakili hayasuluhishiki kwenye hayo mataifa.
마음이 편치 않는 거예요, 이게.
Mioyo ya watu haina amani, haina pumziko.
시달리는 거예요.
Watu wanatangatanga.
그래서 뭔가 이 분열이 되니까 다른 것을 붙잡는 거죠.
Kwa sababu wametawanyika ndani ya mioyo yao, wanataka kukamata kitu fulani.
틀린 걸 붙잡는 거예요.
Lakini wanakamata vitu ambavyo sio sahihi.
그러니까 집착하게 되고,
Ndio maana wanakwenda kwenye kudanganywa na hivyo vitu.
그러면서 중독으로 갈 수밖에 없는 그런 세상이 된 거죠.
Alafu wanakwenda kwenye uraibu wa hivyo vitu fulani. Ulimwengu hauna budi, watu wako hivyo.
미국의 지난주에 2주 전에 그 텍사스에 있는 쇼핑몰에서 총기 사건이 일어났어요.
Kule Marekani wiki mbili zilizopita, tukio la watu kupigwa na risasi lilitokea Texas wiki mbili zilizopita.
이 정신문제 있는 사람이 사람을 많이 쏘, 쇼핑몰에서, 소코니에서 사람을 많이 속인 거예요.
Mtu ambaye ana matatizo ya kiakili akaenda kwenye supermarket moja kubwa akaanza kupiga risasi watu hovyo tu.
근데 이런 일들이 잊을만 하면은 일어나잖아요.
Lakini haya mambo yakitokea, ukitaka tu kusahau kidogo yanaripuka tena kule kwao.
학교에서, 출렴신기, 또 대학에서.
Shuleni, shule za msingi, mpaka vyuo vikuu.
결국은 이 mental problem 가진 사람이라.
Mwisho wa siku ni watu ambao wana matatizo ya kiakili wanasababisha mambo hayo.
아무런 죄가 없는 사람이 죽었잖아요.
Hata kama mtu ambaye alikuwa hana kosa dhambi yoyote anapigwa na uawa tu kirahisi.
이 젊은 사람 부부가 자기 애기 두 명, 조그만 애기 두 명 데리고 쇼핑몰에 갔다가 총 맞았어요.
Walikwenda wanandoa wawili ambao ni vijana, watoto wao wawili, kufanya ununuzi pale kwenye supermarket, wakapigwa risasi wakauawa.
저도 이제 미국에 몇 번 가봤거든요.
Nimesha kwenda Marekani mara kadhaa hata hivi karibuni.
미국 가니까 사람들이 다 얼굴이 이렇게 웃고 있더라고요.
Kienda kule kwa Marekani, nyuso zao nimekuta wanacheka cheka tu, wanatabasamu tabasamu wa Marekani.
Okay, thank you.
Sawa, asante.
No problem.
Hamna shida.
I am fine.
Niko vizuri.
I'm happy.
Nina furaha.
다 이렇게 웃으면서.
Huko wanacheka cheka.
왜 저런지 몰라도.
Nikawa najiuliza kwa nini wako hivyo?
나처럼 이렇게 다녀서 웃더라니까 이렇게.
Nikisijamwona mtu ambaye amenunua kama mimi.
나중에 알고 보니까 총 안 맞으려고
Nilivyogundua wanafanya hivyo ili wasipigwe risasi na wenzao.
거기서 이렇게 다니면 총 맞는다니까.
Ukitembea tembea umenuna unaweza kupigwa risasi.
그리고 여러분 아시지만은 이 마약 문제
Na kama unafahamu matatizo ya madawa ya kulevya
해결이 안 돼요. 해결이.
hayasuluhishiki huko kwao.
조 바이든이 해결할 수가 없어.
Joe Biden hawezi kutatua yale matatizo.
지금 캔사스라든지 LA라든지 모든 이 타운 뒷골목에 가면은 마약 환자들이 그냥 엄청 흩어지는 거예요, 이거.
Ukienda kwenye vichocho vya Kansas na miji mikubwa ya Marekani, chocho zile unakutana na watu ambao wanatumia madawa ya kulevya wamechoka kule.
그러면서 이 트랜스젠더라든지 homosexual problem 이런 문제들이 또 너무너무 심각하죠.
Matatizo mapenzi ya jinsia moja na watu kubadilisha jinsia zao ni yako makubwa sana sasa hivi kule.
그러니까 전 세계 나라에 있는 강대국들이 영향을 미칠 수밖에 없어요.
Ndio maana mataifa mengine dhaifu hayana budi bali kuathiriwa tu na haya yenye nguvu kwa namna hiyo.
지금 러시아하고 우크라이나하고 전쟁하고 있잖아요.
Sasa hivi kama mnavyofahamu, Russia na Ukraine wako vitani.
지금 러시아가 핵을 써요. 핵.
Sasa hivi Russia wanataka watumie nuclear.
무서운 겁니다, 여러분. Nuclear.
Jamani, nuclear ni silaha ya kuogofya sana.
그렇잖아요.
Sivyo jamani?
그 사람들만 죽는 게 아니라 후대들까지 다 망하는 거예요, 이게.
Sio tu wale watakufa, mpaka vizazi vyao vitakufa kwa namna hiyo.
우리들이 이제 그런 영향을 안 받을 수가 없는 거죠.
Kwa namna hiyo, kwa sababu wale wana nguvu, sisi hatuna budi bali kuathiriwa tu na hayo mambo.
지금 강대국들이 답이 없어가지고 무너지고 있다니까, 이걸 봐야 돼요.
Sasa hivi mataifa yenye nguvu kwa kutokuwa na majibu yanaenda yakianguka.
그런 사람들이 아프리카 온단 말이에요, 지금.
Alafu hawa watu wanakuja Afrika sasa hivi.
그럼 저와 여러분들이 그런 사람들 보면은 살려버려야 돼요.
Mimi na ninyi tukiwaona watu wana hii lazima tuwaokoe.
Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 살려버려야 돼요.
Tuweze kuambia hivyo.
할렐루야. 하나님 이거 너무너무 기뻐하시는 거예요.
Mungu anafurahishwa sana na kitu hicho sisi tukifanya.
Bwana Yesu asifiwe. 그 전에는 아프리카의 많은 나라들이 강대국의 타왈리어화 되어가지고 많은 고난을 당했지만은 지금은 복음을 회복해서 오히려 그 사람들을 살려버려요.
Ingawa kabla ya hapo mataifa mengi yenye nguvu yalikuja yakaidhoofisha Afrika na kuitawala, lakini Mungu anataka sisi turejeshe Injili alafu tuwaokoe wao sasa.
하나님이 얼마나 기뻐하시겠어요.
Mungu anafurahishwa kukubwa na hicho kitu namna gani?
저와 여러분들이 기도 많이 해야 되겠더라니까.
Mimi na ninyi nimegundua tunapaswa kumwomba Mungu sana.
내가 지난주에 봤는데 로봇 와이프가 나왔어.
Wiki iliyopita nimeona kuna mwanamke ambaye ni robot anatengenezwa.
기계로 품캐를 만든 거예요. 기계로.
Unatengenezewa mke ambaye ni roboti.
근데 이게 얼마나 발전했냐면은
Hii imeendelea namna gani? Science.
이 컴퓨터가 스스로 학습을 하는 거예요.
Hii kompyuta
학습을.
inajifunza yenyewe kupitia kodi ambazo imepewa.
그걸 AI라고 하잖아요. AI.
Inaitwa AI, Artificial Intelligence.
컴퓨터가 스스로 공부를 한다니까.
Kompyuta inajifunza yenyewe.
그래서 이제 많은 사람들이 로봇 와이프하고 결혼을 하겠구나 이런 생각이 들더라고요.
Kwa nikawaza ise kumbe kuna watu wengi sana watafunga ndoa na wake ambao ni robot.
Ni hivyo basi.
로봇 몸에도 만들어진다는 말이거든.
Basi maana yake pia kwa upande wa pili mume ambaye ni robot atapatikana pia.
만들어진단 말이거든.
Atatengenezeka pia nadhani.
그럼 그걸 가지고 비아샤라를 또 많이 한다는 거거든.
Maana yake ni watafanya biashara nyingi sana.
그러니까 사람들이 딱 어떤 그 아주 센시티브한 그런 부분들을 파고 들어오는 거예요, 이게.
Maana yake ni hicho kitu kinaingia kwenye maeneo nyeti ya mwanadamu.
그 미국에 굉장히 그 전기차 그 만드는 회사잖아요.
Hii kampuni ambayo inatengeneza vitu hivyo ni kampuni ambayo inatengeneza magari kule Marekani.
그래서 진짜 우리가 진짜 지금요 급하다니까.
Sasa hivi kwetu ni jambo la haraka sana sisi kulitambua na kulifanya.
이런 흑암의 모든 공격에서 딱 이길 수 있는 내 안에 응고매, 이 망대가 만들어집니다.
Lazima nijenge ngome ndani yangu ya kuzuia na kupambana nayo mamlaka ya giza yanapokuja kunishambulia wakati ule.
할렐루야. 이 응고매가 있어야 됩니다.
Lazima niwe na ngome hiyo ndani yangu.
이게 없으면은 다 무너지는 거예요.
Vinginevyo nitaanguka hata mimi.
잡으시기 바랍니다.
Kamateni kitu hicho.
Bwana asifiwe. 그래서 이 세상을 살려야 될 교회는 너무너무 지금 힘을 잃은 거예요.
Lakini kanisa ambalo limewekwa kwa ajili ya kuokoa ulimwengu limepoteza nguvu kabisa.
유럽은 이미 교회가 문을 닫았어, 거의 다.
Kule Ulaya tayari makanisa yameshafunga milango mingine.
내가 독일에 가지고 큰 교회 가봤거든요.
Nilishafika Ujerumani kwenye kanisa moja kule.
건물 너무너무 멋있어요.
Jengo kiliangalia ni zuri sana, ni hodari kweli.
그런데 교회당에 할머니 한 5명 있더라고요.
Nimeingia ndani ile kanisa nikutana na bibi vizee watano tu kanisani.
이 젊은이들이 교회 안 오는 거예요.
Vijana hawaji kanisani.
어디가 있습니까?
Wako wapi?
저기 축구 있잖아, 축구장.
Kwenye viwanja vya mpira wa miguu natazama mpira kule.
분데스리가, EPL, 챔피언스리그, 뭐.
Bundesliga, sijui EPL, Champions League.
근데 그것도 다 가 있는 거예요, 그게.
Wako kule wanaangalia mpira.
예, 하나님 말씀보다 축구가 너무 좋은 거예요.
Wanapenda mpira kuliko neno la Mungu.
이 축구가 우상이지.
Mpira ni sanamu kwao.
미국의 교회도 문을 닫고 있어요.
Hata kanisa la Marekani linafunga milango sasa hivi.
교회가 지금 무너지고 있다니까.
Kanisa linaenda likianguka huko.
전 세계 교회가 한 10% 정도, 굳이 태겸해야 되는 교회가 10% 정도 안 된다니까, 이게.
Kwa makanisa yote duniani nadhani huenda ni 10% tu makanisa yanaweza kujitegemea, mengine hayawezi kujitegemea duniani.
다른 교회들은 다 너무너무 힘든 거예요.
Makanisa na mazingira magumu sana ukienda huko nje.
카롤레니 초등학교라고 거기 내 복음전으로 갔거든요.
Nilishawahi kwenda zamani shule ya msingi Karoleni pale kuelezea injili zamani.
아이들이 다 모이는 거야.
Watoto walikuwa wamekusanyika wengi sana.
내가 너희들 꿈이 뭐냐고 물어보고
Nikauliza, jamani, ndoto zenu ni nini ninyi?
라고 물어보고 이야기하더라고요.
Wakaanza kuniambia.
그래서 야, 목사 될 사람 손 들어봐 하니까
Nikauliza, nani ambaye atakuja kuwa mchungaji anyoshe mkono hapa?
아무도 안 들더라고.
Hata mmoja hakunyoosha kuwa mchungaji.
왜?
Kwa nini?
목사님들 보니까 너무 고생하는 것 같거든.
Wakimwangalia wachungaji wao wanateseka sana.
목사님 자녀들이 또 너무너무 또 고생 많이 하거든.
Watoto pia wachungaji wakiangalia wanateseka sana.
그래가지고 어떤 애가 말씀 잘 듣는 똑똑한 애가 한 명 있더라고.
Kuna mmoja ambaye alikuwa anaonekana na akili anasikia neno la Mungu vizuri pale, nikamwangalia.
그걸 너 꿈이 뭐냐 이렇게 물어봤어.
Nikamuuliza, sasa wewe ndoto yako ni nini?
데레바야 푸소 그러더라니까.
Akaniambia ni kuwa dereva wa fuso siku moja.
이 아이가 생각할 때는 이 푸소 데레바 이거 하는 게 엄청나게 위대하게 보이는 거죠.
Huyu mtoto nadhani kuendesha fuso ni uhodari mkubwa sana.
그래 너 참 꿈이 좋다.
Ndoto yake hiyo.
근데 네가 진짜 복음 가진 데레바야 푸소가 되어야 되는 거야.
Lakini nikamwambia, bwana wewe sawa, lakini unatakiwa uwe dereva wa fuso mwenye injili.
그럼 네가 몸바사에서부터 저
Ukienda si Mombasa, ukienda wapi?
인란드 안에까지 아프리카 안에까지 들어가도 네가 가는 곳곳마다 복음 전할 거 아니냐.
Ili kila utakapokwenda utawaelezea watu wengine injili ukiwa na injili ndani yako.
그 좋은 직업이요.
Ni kazi nzuri hiyo, nikamwambia.
근데 복음 없으면 어떻게 되겠어요?
Lakini kama huna injili itakuwaje?
하나님 앞에 쓰임받지 못하겠지.
Huwezi kutumika mbele za Mungu.
교회가 지금 빛을 잃고 있어요.
Kanisa limepoteza hiyo nuru.
하나님은 교회에게 빛을 주셨고 교회를 통해서 세상을 살릴 수 있도록 축복하셨는데 교회가 그 축복을 놓치고 있어요.
Mungu amelipa kanisa nuru na anataka kuokoa ulimwengu kupitia hiyo nuru, lakini kanisa limepoteza hiyo nuru.
할렐루야. 요런 타이밍에 저와 여러분들이 하나님이 자, 세상을 살리기 위한 절대 계획이 무엇인가 이걸 질문해야 되겠죠.
Kwenye kipindi hiki mimi na ninyi tunapaswa kujiuliza mapenzi kamilifu ya Mungu yatakuwa ni nini kwenye kipindi hiki?
교회를 통해서 세상이 살아나는 게 하나님의 방법입니다.
Ni mbinu ya Mungu kupitia kanisa kuokoa ulimwengu.
교회를 살리는 사람이 일어나는 게 하나님의 절대 계획이요.
Kutokea kwa mtu ambaye ataliokoa kanisa ni mapenzi kamili ya Mungu kwanza.
교회가 살면은 성도가 살고 현장이 사는 거예요.
Kanisa likipona, mshirika akipona, kanisa litapona na shamba la Bwana litapona.
Bwana Yesu asifiwe. 만약에 사단이 교회를 공격한다면 여러분 누구를 공격하겠어요?
Jaribu kufikiria kama shetani atapewa nafasi ya kulishambulia kanisa, unadhani atamshambulia nani?
누구? 저 어린 아이들 공격하겠어요?
Atashambulia wale watoto wadogo wako kule?
No.
Hapana.
목사님 공격.
Atamshambulia askofu.
목사님이 무너지면 교회 다 무너집니다.
Askofu na mchungaji akianguka, kanisa lizima linaanguka.
목사님을 위해서 기도 많이 하시기 바랍니다, 여러분.
Muombeni Mungu sana kwa ajili ya askofu na mchungaji.
여러분들의 목사님의 방패가 돼, 방패.
Lazima ninyi muwe ngao za mchungaji wenu.
Ngao.
Ngao.
Bwana Yesu asifiwe. 목사님의 보호자가 돼요.
Lazima muwe walinzi wa mchungaji wenu na askofu wenu.
그래, 목사님, 저 딕슨 목사님 보면은
Nikimwangalia Bishop,
오래전에 만났는데 지금까지 변함이 없어요.
nikimwangalia Askofu Dickson tangu nikutane mara ya kwanza mpaka leo habadiliki, hajabadilika.
약간 좀 늙은 거 외에는 변함이 없어요.
Kidogo tu anaonekana umri umeenda, lakini mambo mengine ya ndani ya moyo wake yako vile vile.
2010년도 내가 만날 때 아주 키잖아요. 키잖아 싸나였거든.
Alikuwa kijana, ni kijana sana bado.
예, 지금 사역을 쭉 이렇게 하시는 거 보면은 야, 하나님이 쓰시는 분이구나.
Nikiangalia huduma ambayo anaifanya nagundua Mungu kumbe anakwenda kumtumia huyu kwa namna gani.
근데 딱 보니까 사모님이 목사님을 잘 돕는 분 같아요.
Lakini nikiangalia pia mama askofu yuko pale, naona anamhudumia vizuri sana askofu.
Bwana asifiwe. 목사님은 사모님 없으면 반쪽이야, 반.
Mchungaji askofu bila mama mchungaji na mama askofu, wewe ni nusu, sio kamili.
중요하다니까, 사모님이 중요하다니까요.
Mama askofu ni wa muhimu sana.
아, 그러니까 하나님이 이 딕손 목사님을 그 파운틴 라디오 방송을 통해서 또 칼리지를 통해서 이렇게 쓰시는 거예요.
Ndio maana Mungu anamtumia kupitia Radio Fountain na hata chuo ambacho Mungu amempa.
또 우리 중직자들과 성도님들이 목사님을 위해서 굉장히 많이 기도하고 계시구나.
Na pia nimegundua kumbe viongozi wa kanisa na washirika wapo ambao wanamuomba Mungu sana kwa ajili ya askofu. Nimeona hilo kitu pia.
할렐루야. 목사님 살면 다 산다니까.
Askofu akipona, wote mnapona, mnakuwa hai.
그런데 자, 이 사단이 목사들을 이렇게 세우는 신학교 교수 그것도 공격한다니까.
Lakini shetani anakwenda anashambulia sio tu wachungaji, anashambulia mpaka theolojia za shule ambazo wanasoma kule.
그래서 딕손 목사님하고 지금 이제 저하고 신학교를 놓고 사실 기도하고 있거든요.
Naomba Mungu mimi na Askofu Dickson kwa ajili ya kuwa na theolojia seminary moja.
이 목사들이 많이 일어나야 되잖아.
Wachungaji wanapaswa kutokea wengi jamani.
Bwana Yesu asifiwe. 그러니까 이 진짜 신학교 교수가 중요한 거예요.
Maprofesa hawa, walimu wa vyuo vikuu vya theolojia ni wa muhimu sana hawa.
지식만 많이 배워가지고 막 degree 뭐 이거 하고 뭐 하나 쓰고 사진 찍으면 목회가 잘 됩니까?
Mtu ajifunze tu apate degree, awe na vitu vingi kichwani, avae ile kofia. Kwa ile kofia anaweza kufanya uchungaji wake?
그런다고 되는 게 아니에요, 이게.
Haiwezekaniki.
그래서 세상을 살리는 교회가 일어나기를 하나님 원하신다.
Kwa Mungu anatamani kanisa ambalo litakwenda kuokoa ulimwengu litokee liinuke.
근데 오늘 우리가 읽은 이 성경은 교회와 세상 이 모델적인 교회가 나와 있는 거예요.
Lakini leo maandiko ambayo tumesoma, kanisa wakilishi ambalo liliokoa kanisa lenyewe na ulimwengu linatokea kwenye haya maandiko.
이걸 증거로 딱 붙잡아야 돼요.
Tukamate kama shuhuda yetu hii kwanza.
하나님 말씀 성경보다도 더 정확한 증거는 없습니다.
Hakuna shuhuda ambazo ni kamilifu zaidi ya neno la Mungu kwenye Biblia hii.
세상은 변하지만요, 하나님 말씀은 변하는 게 아니에요.
Ingawa ulimwengu huu unabadilika, neno la Mungu halibadiliki kamwe.
할렐루야. 그래서 변하지 않는 하나님 말씀을 다 붙잡아야 돼요.
Ndio maana tunapaswa kukamata neno la Mungu ambalo halitabadilika kamwe.
그게 바로 초대교회 아닙니까?
Kanisa la mfano lilikuwa kanisa la kwanza, sivyo?
Bwana Yesu asifiwe. 초대교회 안에 멤버들은 120명이 있었습니다.
Wale washirika wa kanisa la kwanza walikuwa 120 wale memba.
12명의 사도들이 있었고,
Walikuwepo na mitume 12,
그리고 70인 제자가 있습니다.
alafu walikuwepo wanafunzi 70.
그리고 여자들
Alafu wale wengine walikuwa wanawake na watoto.
120명.
Jumla walikuwa 120.
이 사람들이 교회와 세상을 살린 사람들이었다.
Hao walikuwa ni watu ambao waliliokoa kanisa na ulimwengu kwenye zile enzi.
그러면은 이 사람들이 가지고 있었던 믿음이 어떤 믿음을 가지고 있었느냐?
Swali la msingi, hao watu sasa walikuwa na imani ya namna gani mpaka kufanya hivyo?
요걸 우리가 가지면 되겠죠.
Tukiwa na hicho basi mambo yatakuwa yameisha, si ndio eh?
아멘. 그 믿음을 우리가 다 가지고.
Tupokee kitu hicho kwa imani sasa hicho kitu.
이 사람들은 중요한 세 가지의 메시지를 깨닫고 있습니다.
Hao watu waligundua message za aina tatu walipokea.
첫째, 갈보리산 언약을 깨닫고 있었다.
Ya kwanza, Waligundua na kukamata agano la mlima wa Kalvari.
할렐루야. 저는 이 모시에 와가지고 킬리만자로 산 게 보이잖아요.
Nilipokuja Moshi mimi, mlima Kilimanjaro jamani, unaonekanaga hapo juu.
요즘에 거의 날마다 보이더라고.
Siku hizi naona kama kila siku unaonekana.
근데 어떤 때는 이제 구름이 가리고 안 보이기도 하고 그러잖아요.
Kuna wakati unafunikwa na mawingu siwezi kuona.
요 산을 볼 때마다 Mountain Calvary 이거 생각한다니까.
Kila napotazama ule mlima Kilimanjaro nakumbuka mlima Kalvari.
예수님이 십자가에서 죽으신 산입니다.
Tukio ambalo Yesu alisulubiwa na kufa pale msalabani.
예수님이 하나님인데 인간의 몸을 입고 이 땅에 오셔서 십자가에 죽어야만 해결되는 우리의 문제가 뭔가?
Yesu ni Mungu, lakini ilikuwaje sisi tuna matatizo gani ambayo ilimpasa yeye ashuke duniani avae mwili na afe pale msalabani kwa matatizo yetu? Yepi hasa?
예수님이 십자가에 죽었다가 3일 만에 부활하지 않으면 해결되지 않는 우리 인간이 가진, 내가 가진 문제가 무엇인가?
Yesu asipokufa na kufufuka siku ya tatu, na matatizo gani mwanadamu ambayo hayataweza kusuluhishika?
Bwana Yesu asifiwe. 예수님이 십자가에 달릴 때 많은 사람들이 예수님을 따라다녔던 사람들이 도망갔어요.
Wakati Yesu anasulubiwa pale msalabani, wale wengi waliokuwa wakimfuata fuata walimkimbia kipindi kile.
특히 남자들.
Hasa hasa wanaume.
여자들은 끝까지 따라다녀. 여자들이 확실히 믿음이 좋은 것 같아요.
Wanawake walimfuata mpaka mwisho. Inaonekana wanawake wana imani nzuri sana.
그래서 남자들은 거의 도망갔다니까.
Wanaume asilimia kubwa walimkimbia.
예수님의 저희들 베드로
Kina Petro
예수님을 세 번이나 부인하고 말이요.
alimsaliti Yesu na alimkana mara tatu mpaka akakimbia.
예수님 그랬잖아.
Yesu alimwambia,
네가 오늘 닭 울기 전에 세 번 나를 배신하리라.
kabla jogoo hajawika leo utakuwa umenikana mara tatu.
그러면 이 아이 앞에서도 예수님 따라다녔지. 그러니까 아, 나 안 따라다녔어요. 갑자기 무슨 두려움이 와가지고
Hata mbele ya katoto anaulizwa, wewe ulikuwa unamfuatafuata Yesu? Anaogopa, mimi sio.
세 번 이제 딱 배신할 때
Wakati anamkana mara ya tatu,
꾹 닭이 울었어요.
jogoo aliwika.
그러니까 이 베드로가 깨닫고 눈물 흘리면서 도망갔잖아.
Petro anagundua, anaondoka akitokwa na machozi.
이거는 성경에 나오는 건 아닌데
Hiki nadhani Biblia haijaandika.
그때부터 베드로가 꾸꾸를 안 먹었대.
Wanasema kuanzia wakati ule Petro hakula jogoo tena.
아니 꾸꾸 먹으면 맨날 그 생각 날 거 아니요.
Akila jogoo si atapata huzuni, atakumbuka.
그래 꾸꾸를 안 먹었대 그래.
Hakula tena wanasema.
그런데 가룟 유다하고 다르게 베드로는 이 성령의 사람이었기 때문에 이제 다시 돌아오게 되어지잖아요.
Lakini wanafunzi wengine na kina Yuda hata Iskariote walipata neema wakarudi siku moja.
Bwana Yesu asifiwe. 우리 인간의 문제를 한 세 가지로 설명한다면은 드러나는 문제와 숨겨진 문제와 근본 문제가.
Matatizo yetu si wanadamu tukielezea kwa namna tatu ya matatizo ya kutokea, ya kufichika na yale ya asili.
지금 문제가 드러났어요.
Sasa matatizo yametokea kwetu wanadamu, tunayaona.
뭐 가난, 질병, 어떤 사고, 여러 가지 이제 위기들, 문제가 이렇게 드러난 거예요.
Umasikini, magonjwa, matukio fulani ya ajali, hatari fulani tunaziona. Matatizo yametokea huku nje tunayaona.
근데 이게 그냥 드러나는 게 아니라니까, 여러분.
Lakini haya hayajatokea tokea tu.
창세기 4장에 보면은 가인이 자기 동생 아벨을 돌로 죽이게 되는 그런 사건이 나옵니다. 살인이 나옵니다.
Ukiangalia Mwanzo sura 4 kuna tukio la Kaini kumuua ndugu yake kwa mawe, Habili.
아벨은 진짜 이 복음을 깨달은 사람이었죠.
Habili alikuwa ni mtu ambaye aligundua hii injili nadhani.
그런데 가인은 깨닫지 못한 거예요.
Lakini Kaini alishindwa kugundua.
예배 드리지만은 하나님 앞에 이 예배가 성공되지 못하는 거예요.
Ingawa aliabudu lakini alishindwa kushinda ibada yake mbele za Mungu.
그래서 아벨이 축복받고 응답받고 하는 걸 보니까 이게 막 올라오는 거예요.
Kwa Kaini alivyoangalia ndugu yake Habili anabarikiwa akiabudu, akapata vitu vikaanza kumjaa kwenye moyo wake.
마치 발룬, 바람이 이렇게 들어가는 것처럼
Kama pulizo unavyolipuliza linavyojaa upepo.
바람이 조금씩 들어가는 거예요.
Ukipuliza upepo unaingia kidogo kidogo.
자꾸 커질 거 아니에요.
Litakuwa litaendelea kujaa Litakuwa lile baluni lile pulizo kuendelea kujaa.
커질 거 아니에요. 어느 순간에 팡 터진다고.
Kuna muda litapasuka lile pulizo.
그때 귀신이 역사하면,
Wakati ule mapepo yanaweza kufanya kazi.
그때 사단이 역사하면
Wakati ule shetani anafanya kazi kwa mtu.
사람도 죽이는 거요.
Mtu anaweza kaua mtu mwingine.
사람이 사람을 죽이는 게 아니요.
Jamani, anayeua mwanadamu sio mwanadamu.
이 사단이.
Shetani anafanya kazi nyuma yake.
할렐루야. 여러분들 예배 드리고 나면은 진짜 그리스도의 눈으로 이렇게 보여줘야 돼.
Ninyi mara baada la Mungu lazima mtazame vitu vyote kwa macho ya Kristo.
하나님 우리를 얼마나 사랑하십니까?
Mungu anatupenda sisi kukubwa namna gani?
나를 구원하시고 십자가에 죽으셨잖아요.
Ameniokoa mimi kwa kufa kwake pale msalabani.
원해서 정말 내 형제같이, 내 부모같이, 내 자녀같이 이렇게 보여줘야 된다.
Lazima nimuone mwenzangu kama ndugu yangu, kaka yangu, baba yangu, mwanangu, mtu yeyote.
할렐루야. 우리 교회라.
Sisi ni kanisa.
우리의 머리는 그리스도.
Na kichwa cha kanisa ni Kristo mwenyewe.
우리 모두는 그 몸이라, 지체라.
Sisi wote ni ule mwili wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 이 목 있잖아, 목.
Hii shingo hii hapa.
목.
Shingo.
이게 맨날 먹기만 하고 말이야.
Kila siku inakula tu hii shingo hii, inakula chakula tu.
Na meza 가지야 meza
Inafanya kazi ya kumeza tu chakula.
맛만 보고 말이야.
Inakula tu chakula hii shingo.
요 손이 보니까
Ukiangalia hii mikono, huu mkono ulipoangalia, mkono ukaanza kuchukia shingo.
너무 미운 거라 이게. 그래가지고 아이씨 나 일 안 할래 이제 이거.
Ah, mimi sikupi sasa chakula wewe huli sasa. Mkono ukasema.
아니 우갈리 이렇게 해가지고 먹어야 이게 뭐, 이게 손이 중요하잖아요.
Jamani, kwenye kula ugali kuumega mkono sio muhimu.
너무 미운 거라. 진짜 맨날 일도 안 하고
Sasa mkono ukaanza kuchukia wewe kila siku na meza tu ufanyi kazi bana.
맨날 놀면서 이나 프라이야 chakula tu.
Kila siku unacheza tu.
요 보니까 맨 미운 거거든.
Mkono ukaanza kuchukia kitu hicho.
나 아예 일 안 할래.
Mkono ukasema basi mimi sifanyi kazi basi.
일 안 해. 그러니까 못 먹잖아.
Shingo siwezi kula.
못 먹으니까 힘이 다 빠져가지고
Mwili wote ukalegea, nguvu zimeisha sasa.
힘이 다 빠져 마비돼. 마비. 테테메꼬는 밑에 거니까.
Mkono ukaanza kutetemeka.
지체.
Sisi ni mwili maana yake.
Bwana asifiwe. 진짜 그리스도의 눈으로 보여준다니까.
Lazima nitazame kwa macho ya Kristo.
교회로 보여줘야 됩니다.
Nione watu kama kanisa.
교회는 쓰레기통이 없어.
Kanisani hamna takataka.
아, 천국에는 쓰레기통이 없어. 쓰레기통이.
Mbinguni hakuna takataka.
다 필요해서 하나님 다 서로 도와주고 서로 사랑하고
Wote tupendane na kusaidiana wote. Mbinguni hamna dustbin.
의지할 대상이 아니요.
Mwanadamu sio mtu wa kumtegemea.
우리는 하나님을 의지해야지.
Tunapaswa kumtegemea Mungu na sio mwanadamu.
사람들은 다 그리스도가 필요한 사람이에요.
Kwa sababu wanadamu wote wanamhitaji Kristo.
그래서 사랑하고 기도해주고 도와줘야 될 대상이라.
Mwanadamu ni kitu cha kupenda, kumwombea, basi namna hiyo.
할렐루야. 진짜 가족처럼 보여줘야 된다. 나 엄코리아인데
Ingawa mimi ni Mkorea Kusini,
가까이 한거 엄코리아 이렇게 보여줘야 된다니까.
unione kama huyu ni kaka yangu tu ambaye ni Mkorea, basi unitazame hivyo.
아멘을 잘 안 하네.
Amina haitoki, naona amina hamna.
우리 인간이 도저히 해결할 수 없는 문제가 있다.
Kuna tatizo sisi kwetu wanadamu ambalo kamwe haliwezi kusuluhishika.
하나님이 이 세상을 만드실 때, 자 보세요. 물고기는 물속에 살도록 지느러미를 주시고,
Wakati Mungu ameumba ulimwengu, alimuumba samaki akampa mapenzi na matamvua aishi kwenye maji, majini.
나무는 땅 속에 살도록 이 뿌리를 주시고,
Miti ikapewa mizizi iweze kuishi kule ardhini.
새는 하늘을 날아다니며 살도록 날개를 주시고,
Ndege wakapewa mbao waruke angani wawe na furaha hiyo.
하늘을 날아다닐 때 행복한 거예요.
Wakiruka angani wanakuwa na furaha ndege.
사람은 짐승하고 틀려.
Lakini mwanadamu na hawa wanyama ni tofauti.
짐승은 영혼이 없어.
Wanyama hawana roho, wana mwili tu ule.
육신만 가지고 있어. 근데 사람은 육신 흙으로 빚었지만은 그 코에 그 영혼 하나님의 생명을 불어넣어 주시고.
Mwanadamu ingawa aliumbwa kwa udongo huu mwili, lakini kwenye pua yake alipumziwa pumzi ya uhai, akapewa roho ya Mungu ndani yake.
왜요?
Kwa nini?
하나님과 함께 살아.
Ili aweze kuwa pamoja na Mungu.
하나님은 영이시거든. 영.
Mungu yeye ni roho.
Haionekane 맞죠, 김을리? 원해서 그런데 여기 yupo. 하나님 계셔요.
Mungu yupo ingawa haonekani kwa macho yetu ya kimwili.
우리 몸 안에 하나님의 형상, 하나님의 영을 주신 거예요.
Akatupa mfano wake na roho yake ndani yetu sisi wanadamu.
하나님과 함께 살 때 인간은 가장 행복한 거예요.
Mwanadamu anakuwa na furaha zaidi anapokuwa pamoja na Mungu wakati huo.
그래서 하나님을 만난 다윗은 Bwana mchungaji wangu sitapungukiwa kitu.
Ndio maana Daudi alikutana na Mungu aliweza kukiri kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
가난한 사람들은 돈 많이 있으면 행복할 거야.
Maskini anadhani akiwa na pesa au akiwa tajiri atakuwa na furaha.
돈 있다고 행복한 게 아닙니다.
Kuwa na pesa sio kuwa na furaha jamani.
하나님을 만난 사람이 돈을 가질 때 진짜 행복한 거예요.
Mtu ambaye amekutana na Mungu anapokuwa na pesa anakuwa na furaha ya kweli sasa.
Bwana asifiwe. 예. 어떤 사람은 내가 공부를 많이 하면 행복할 거야.
Kuna mwingine anasema mimi nikisoma sana nitakuwa na furaha.
하나님을 만난 사람이 공부를 해야 돼요.
Mtu ambaye amekutana na Mungu ndipo asome.
우리나라에 가면 큰 회사가 있어요. 이거 만드는 회사.
Ukienda kwenye nchi yetu kule kuna kampuni ambayo inatengeneza hizi simu.
텔레비전이 뭐 하고 다 만들어요.
TV na hizi simu linatengeneza ile kampuni.
그 회사가 사장이 타지리 넘버 시타요, 세계에서.
Yule mkurugenzi wa kampuni kuna wakati alikuwa tajiri namba 6 duniani.
아들 한 명, 딸 두 명.
Ana kijana wa kiume mmoja na mabinti wawili.
그 자녀들도 돈 엄청 많아요.
Watoto wake pia wana pesa nyingi sana.
근데 그 딸 중에 한 명이 한국에서 대학을 나오고 이제 미국에 공부하러 간 거예요.
Lakini katikati ya wale mabinti zake wawili, mmoja alisoma Korea Kusini akaenda kumaliza masomo yake Marekani.
돈이 얼마나 셀 수가 없다니까.
Pesa ni nyingi, huwezi kuzihesabu.
Ana gari, ana nyumba, ana nguo, ana kiatu, kila kitu kutosha kabisa. 그런데
Lakini
alijinyonga.
huyu binti siku moja alijiua mwenyewe, alijinyonga.
그게 행복을 주는 게 아닙니다.
Vile vitu havimpi mwanadamu furaha.
하나님을 만나야 돼요.
Lazima nikutane na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 저 세렝게티 와냐마 포리니에 저는 가끔씩 가거든요.
Kuna mara kadhaa nakwenda kule Serengeti kutazama wanyama pori.
템보도 있고 품바, pundamilia, 그 심바.
Tembo.
심바 알죠?
Mnamfahamu simba eh?
Maisha ya simba umeona? 아침에 딱 일어나면은 사냥하러 먹어야 됩니다.
Simba akiamka asubuhi anawinda. Lazima ale chakula. Anawinda.
먹고
Anakula.
자식들도 먹고.
Na watoto wake anawalisha.
그러면 이제
Anasinzia, analala.
anapumzika, anafurahi sana. 이게 maisha ya simba. 그런데 사람 보세요, 사람.
Lakini angalia mwanadamu.
사람도 하나님 만나지 못한 사람.
Mwanadamu ambaye ameshindwa kukutana na Mungu.
Najitahidi sana kutafuta pesa fulani na mambo fulani, si ndio? Baada ya kutosheka anatafuta kitu gani? Nyosheni mkono ni ambaye umeona simba ambaye baada ya kutosheka anatafuta konyagi, anayetafuta mbege na bangi na madawa ya kulevya. Angalia, lakini binadamu ambaye bado hajui nani injili kamili anatafuta kitu. Dunia pote hii ni binadamu. Bwana Yesu asifiwe. 인간이 하나님과 함께 살아야 돼. 하나님 떠나버린 거예요.
Mwanadamu aliyeumbwa akiwa pamoja na Mungu ameachana na Mungu, ndio maana mwili uko hai wa mwanadamu,
육신은 아직 살아있어요. 육신은. 근데 roho yake imetenganishwa na Mungu. 이걸 kifo cha kiroho.
lakini roho yake imetenganishwa na Mungu. Tunaita kifo cha kiroho cha mwanadamu hicho.
에페소 sura ya pili mstari wa kwanza. 그러니까 영이 죽어버린.
Roho ya mwanadamu ikafa.
그 아담과 하와가 범죄하고 하나님 떠나게 됐잖아요. 범죄하게 돼요.
Mara baada ya Adamu na Hawa kutenda ile dhambi wakaachana na Mungu
그러니까 문제가 온 거예요.
Matatizo yakamkuta mwanadamu wakati ule.
하나님이 찾아왔어. 아담, 에덴 동산에.
Mungu akaja kumtafuta mwanadamu Adamu.
아다무, 아다무, wewe uko wapi? 아버지가 왔는데
Baba amekuja anakuita anakuulizia.
나무 뒤로 숨어가지고
Eti umejificha kwenye mti, baba anakuulizia.
watoto wangu ambao amekuja baba yake baada ya kumaliza kazi analeta nani keki fulani, lakini akisikia sauti ya baba akipita kule kabatini lazima apeleke kule hospitali ya KCMC.
Mtoto ambaye baba.
Aula 그렇잖아요.
Sivyo jamani?
이 지금 문제가 있는 거야.
Matatizo yakamjia kwenye akili mwanadamu.
예? 숨는 거야. 숨어가지고
Akajificha.
네가 따먹지 말라고 한 선악과를 따먹었느냐?
Je, umekula matunda niliyokuambia usile?
Kwa sababu ya mke wangu, kwa sababu ya mke wangu. 그러니까 다 문제 오는 거죠, 사람들이.
Ndio maana matatizo yanatujia kila siku, tunasema kwa sababu ya fulani tu.
가정에 문제가 오고. Tuseme wote kwa sababu ya mimi.
Kwa sababu ya mimi.
Haleluya. Kwa sababu ya wewe, kwa sababu ya mke wangu, Kwa sababu kidole moja lakini vidole vitatu anaangalia nini? Wewe umefanya hivyo kwa sababu ya nyoka, kwa sababu 두려움과 불안과
Kuogopa na wasiwasi ukamjia mwanadamu.
이 아마니가 들려버려요.
Hii amani ndani ya moyo mwanadamu ikapotea wakati ule.
그래서 우리 모두는 uzao wa Adamu.
Maana wote tumekuwa uzao wa Adamu mpaka leo.
Kwa mfano ni Kaini na Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote ni watu ambao tunahitaji Kristo. Haleluya. Kwa sababu Yesu alikuja kwa 예언의 말씀, 뱀의 머리를 상하기가 여자의 후손이.
Alikuja kama neno la utabiri, atakuja kama uzao wa mwanamke, atakiponda kichwa cha nyoka. Alikuja kwa sifa hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. 왜 하나님을 떠났습니까?
Kwa nini mwanadamu ameachana na Mungu?
죄 때문에.
Kwa sababu ya dhambi.
그런데 이 죄가 아담으로부터 우리에게 전달되어 있는 거죠.
Lakini dhambi imetufikia mpaka sisi kutoka kwa Adamu.
죄인으로 태어나는 거예요.
Mwanadamu anatenda dhambi.
그러니까 죄 지을 수밖에 없는 거예요.
Na mwanadamu anatenda dhambi kwa sababu yeye ni mwenye dhambi.
Wote wamefanya dhambi kupungukiwa na utukufu wa Mungu. 왜 죄 지었습니까?
Kwa nini ametenda dhambi sasa mwanadamu?
사단에게 속았어요.
Alidanganywa na shetani, ndio maana.
눈에 보이지 않는 사단에게 속았어요.
Shetani ambaye haonekani kwa macho alimdanganya mwanadamu, ndio maana.
사단이 어떻게 속였습니까?
Shetani alimdanganyaje mwanadamu?
이거 먹으면은 네 눈이 밝아가지고 네가 하나님처럼 되리.
Ukila ili tunda macho yako yatafunguliwa, wewe utakuwa kama Mungu, akaambiwa hivyo mwanadamu.
엄청난 유혹이죠.
Ni ushawishi mkubwa sana, eh?
Bwana Yesu asifiwe. 엄청난 유혹이에요.
Ni ushawishi mkubwa sana.
하나님 필요 없어.
Uhitaji Mungu, akaambiwa mwanadamu.
네 혼자서 잘할 수 있어.
Wewe peke yako unaweza kufanya wewe mwenyewe.
네가 하나님처럼 될 수 있는 거야.
Wewe unaweza kuwa kama Mungu, akaambiwa hivyo.
네가 중요해.
Wewe ni wa muhimu.
네가 중요해.
Wewe ni wa muhimu.
응. 그리고 네 것을 찾아야 돼.
Lazima utafute kitu chako sasa.
너의 성공을 위해서 살아야 돼.
Uishi kwa ajili ya mafanikio yako wewe.
하나님이 없어요.
Mungu hayupo.
우리는 하나님의 영광을 위해 살아야 되는데 나의 파이다를 위해서, 나의 성공을 위해서.
Badala ya kuishi sisi kwa utukufu wa Mungu, naishi kwa ajili yangu na utukufu wangu, kwa ajili ya mafanikio yangu mwenyewe.
내가 어릴 때 태어났어요.
Mimi nimezaliwa namna hii.
우리 부모님이 예수 안 믿는 사람이에요. 우리 부모님이 예수 안 믿는 사람.
Wazazi wangu walikuwa ni watu ambao hawamwamini Yesu.
네가 중요해.
Wakaniambia wewe ni wa muhimu.
네가 중요해.
Wewe ni wa muhimu.
니는 내가 보니까 머리가 좋은 것 같아.
Wakaniambia wewe unaonekana una akili wewe mwanetu.
왜?
Kwa nini?
네 머리가 좀 크다.
Wewe kwanza una kichwa kikubwa.
펜티엄 컴퓨터야. 펜티엄 컴퓨터.
Una kichwa kikubwa.
네, 공부를 열심히 해서 의사가 돼.
Soma kwa bidii.
의사.
Uwe daktari, uwe daktari.
왜 의사가 돼야 되나?
Kwa nini uwe daktari?
의사가 돼야 욕을 많이 벌 수 있어.
Pesa, ukiwa daktari pesa nyingi zitapatikana.
그래, 네 동생도 도와주고, 너 누나도 도와주고, 다 도와줄 때 여기 중요해.
Utawasaidia wadogo zako, utamsaidia dada yako. Hii ni ya muhimu, pesa hii.
성공을 해야 돼.
Lazima ushinde, ufanikiwe.
그게요, 복음이 아니에요, 여러분.
Hiyo sio injili jamani.
네가 중요해.
Wewe ni wa muhimu.
이것을 찾아야 돼.
Tafuta kitu chako.
성공해야 돼.
Lazima ufanikiwe.
네 이름을 내야 돼.
Lazima jina lako lijulikane.
창세기 11장의 바벨탑이요, 그게.
Mnara wa Babeli, Mwanzo sura ya 11 huo.
Bwana Yesu asifiwe. 이 복음 모르는 부모들이 다 그렇게 자녀들을 가르치고 있다니까요.
Wazazi ambao hawafahamu injili wanafundisha watoto wao namna hiyo mpaka sasa.
결국은 그게 망한다니까요.
Wanakwenda kuangamia huko mbele siku moja.
Bwana asifiwe. 그래서 드러난 문제와 숨겨진 문제, 이거는 해결할 수 있을지 몰라도 근본 문제는 해결 안 됩니다.
Matatizo ya kutokea na kufichika ingawa hawezi kusuluhishika, haya mengine ya ndani ya asili ndio zaidi.
하나님만이 해결할 수 있습니다.
Lazima wanadamu akutane na Mungu.
Uzao wa mwanamke ataponda kichwa cha nyoka. Haleluya. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mwana, ataitwa Immanueli. 그리고 이 죄 없이 오신 이 하나님의 아들 예수님이 십자가에 고난받고 죽을 것을 이야기하고,
Na pia mwana wa Mungu ambaye hana dhambi atakuja kwenye ulimwengu, atasulubiwa, atauawa pale msalabani.
Uzao wa mwanamke maana yake ni uzao wa Adamu ni haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. 그래서 처녀의 몸에 잉태가 온 거예요.
Kwa hiyo atakuja kwa mwili wa bikira, alitabiriwa hivyo.
십자가에 죽을 것, 그리고 부활할 게 구약 성경에 다 예언이 돼 있어요.
Atakufa. Atakufa pale msalabani. Agano la Kale limetabiri vyote kuhusu yeye.
그 예언을 따라서 오신 분이 예수 그리스도예요.
Mtu ambaye alikuja kwa unabii huu jina lake aliitwa Yesu.
성경대로 죽으시고 성경대로 살아나시고.
Akafa, akazaliwa kibibilia, akafa kibibilia.
우리가 아무리 크게 꾸미고 있잖아요.
Hata tujipambe namna gani,
쏟았다 하고
tusokote nywele zetu namna gani, tuvae na pete,
페테하고 무렘보 해가지고 말이야.
tuweke urembo,
그거 다 속이는 거야.
hivyo tunaweza kuwadanganya watu.
진짜 내 모습 언제 알 수 있는 줄 알아요?
Lakini taswira yangu najua naweza nikaifahamu wakati gani?
밤에 자기 전에
Usiku kabla sijalala, napokuwa peke yangu pale,
내 혼자 있을 때 여러분 키워보면 내 진짜 모습이 나온다니까.
nijiangalie kwenye kioo, mimi ndio huyo sasa wakati wa usiku.
다 사람들이 여러분 보고 하는 이야기가 아닙니다.
Sio kwamba naongea haya kwa kuwatazama ninyi, hapana. Watu wanajipaka,
근데 못 속이는 거 있어.
lakini kuna kitu ambacho huwezi kudanganya kwa watu.
눈빛은 못 속여.
Mtazamo wa macho yako mbele za watu huwezi kudanganya.
옆에 사람들 눈 한번 쳐다보시기 바랍니다.
Angalia macho ya jirani yako sasa hivi.
예수님이 자 요한복음 19장 3절로 imekwisha.
Yesu alisema imekwisha, Yohana 19:30.
너희들의 모든 문제의 근본 문제인 이게 끝났다.
Matatizo yenu yote yale ya asili yamekwisha, maana yake.
Kwa sababu mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa ila njia ya mimi. 할렐루야. 예수님이 이 땅에 오신 이유가 fidia wa wote,
Sababu ya Yesu kuja kwenye ulimwengu kuwa fidia ya wote.
Kondoo wa Pasaka로 오신 거예요.
Alikuja kama kondoo wa Pasaka.
할렐루야. 예수님이 요한일서 3장 8절에 마귀의 일을 멸하기
Waraka wa kwanza wa 3:8 alikuja kuzivunja kazi za Ibilisi.
마귀의 일을 끝내버리고 우리의 죄 문제를 다 끝내버리고 하나님을 만나게 하는 길로
Alikuja kuzimaliza kazi za Ibilisi. Akazimaliza mara moja. Akawa njia sisi kukutana na Mungu.
부활하셔서 지금도 성령으로 역사하고 계십니다.
Akafufuka na sasa anafanya kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Alipishia mlango wa moyo wangu. Haleluya. Mimi nilimpokea miaka yangu 24 baada ya kumpokea mpaka sasa hivi aliniongoza, alinibariki. Sasa niko hapa Tanzania mbele yenu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hataondoka. Hataondoka, atakaa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Atakaa milele na milele. Injili. Kwa hiyo Paulo alikiri nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai si mimi tena. Haleluya.
Amen.
지금 내가 사는 것은 내 안에 계신 하나님의 아들을 믿는 믿음으로 사는 것이다.
Na mimi sasa hivi kuishi kwangu naishi kwa ile imani ya Mwana Mungu ambaye alipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
세계적인 전도자였던 이 바울의 고백입니다.
Huu ni ukiri wa Paulo ambaye alikuwa ni missionary wa kidunia kwenye zile enzi.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. 이미 watoto wa Mungu 된 거야. Bwana Yesu asifiwe. 예. 내가 우리 아버지 말을 엄청 안 들었거든요.
Mimi sikusikilizaga maneno ya baba yangu alipokuwa akiniambia.
예, 우리 아버지가 너무 화나가지고
Baba yangu alikuwa anakasirika sana.
호적에서 나를 파버린다.
Alikuwa ananitoa nje mimi.
예? 기타 부차 그거 있잖아.
Alinitoa kabisa mpaka kwenye kitabu cha ukoo wetu.
호적에서 파버린다.
Alinitoa kule kwa sababu nilikuwa sisikilizi maneno yake.
그게 됩니까, 여러분?
Mambo yanawezekana kwa namna hiyo?
Tukiwa tumekuwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. 그거를 누가 뺏어갈 사람이 없는 거예요.
Hakuna yeyote kututoa sisi kwenye huo ukweli kwamba sisi ni watoto wa Mungu.
성령께서 생명으로 우리 안에 계시면서 우리를 날마다 새롭게 하는 거예요.
Roho Mtakatifu ndani yetu kwa uzima wake yuko pamoja nasi, anatufanya upya kila siku.
우리가 나이가 들면은 응고지는 이제 이게 피피야 돼.
Tukizeeka ngozi zetu zinaweza kufifia wakati fulani, lakini utu wetu wa ndani
근데 속사람 날마다 새로워지는 거예요.
kila siku unafanywa upya.
할렐루야. 내가 그 천국 가는 우리 할머니 할아버지를 많이 봤다니까요.
Natamani nikutane na wale babu na bibi zangu ambao wamekwenda kule mbinguni.
천사가 오잖아요. 죽기 전에.
Kuna wakati malaika wanashuka.
Ingawa amepata kensa lakini ana maumivu sana, lakini karibu na ile mwisho 천사가 오잖아요. 그럼 찬양 부르면서 가죠.
Nimeona watu wengi ambao wakienda kufa wanamsifu Mungu sana.
우리 어머니 돌아가셨는데
Mama yangu amekwisha kufariki.
Karibu na wewe Mungu wangu. 이 찬양을 부르면서
Alisifu wimbo huu mama yangu wakati alifariki.
내가 먼저 갈 테니까
Mimi natangulia kwanza, aliniambia
너는 복음을 많이 전하고 오너라.
elezea watu injili sana alafu nifuate pia aliniambia.
이 구원 못 받은 사람 어떻게 됩니까?
Nani anaweza kufanya kitu hicho?
야, 식은땀을 흘리고 있어.
Watu ambao hawana injili wanapokufa wanakuwaje?
왜?
Kwa nini?
이 사단의 사자가 막 잡으러 오니까
Watu wanaokufa ambao hawana injili wanaogopa kwa sababu shetani anakuja kuwachukua wakati ule.
너무 무서워가지고 땀을 흘리고
Anaogopa sana mtu wakati wa kufa. Majasho yanamtoka.
아마 이게 와가지고 이걸 잡나 봐요. 울림이를.
Sio anakuja anakamata ndimi zao sijuagi.
가자 가자 이제.
Anamwambia twende twende.
이걸 잡고 하나 봐.
Sio anakamata ulimi sijuage.
그리고 이게 막 울림이가 넥타이처럼 빠져가지고.
Ulimi unashuka kama necktie huku chini unashuka.
아, 내가 봤다니까 진짜.
Nimeshashuhudia mahali fulani ndio maana nakwambia.
울림이뿐만 아니라 얼마나 힘을 썼던지,
Sio tu ulimi. Anatia nguvu nyingi namna gani?
얼마나 안 가려고.
Hataki kwenda huko anakochukuliwa.
솔직히 구원받은 사람 천국 가는 게 더 좋잖아요.
Jamani kweli mtu ambaye amepata injili si nzuri kwenda mbinguni?
Karibu 이렇게 되는데 이래가지고 이래
Badala ya kusifu karibu unakataa kwenda.
이막 더 이상 이야기 안 할랍니다.
Sitaongea zaidi hapo, nadhani umenielewa.
남산
Mlima wa Mizeituni.
하나님의 나라를 예수님이 부활해 40일 동안 이야기했다는 거예요.
Mara baada ya Yesu kufufuka alielezea wanafunzi wake juu ya ufalme wa Mungu kwa siku 40.
예수님이 부활하시고 바로 승천한 게 아니요.
Yesu mara baada ya kufufuka hakwenda moja kwa moja mbinguni.
40일 동안 제자들하고 같이 있어서 마지막 마무리 사역을 한 거죠.
Alifanya huduma yake ya mwisho pamoja na wanafunzi wake kwanza.
하나님의 나라,
Ufalme wa Mungu alielezea.
성삼위 하나님이 나와 함께 하시는 거예요.
Mungu Baba utatu yuko pamoja na mimi aliwaambia.
요게 우리 안에 세팅이 돼야 돼요.
Lazima tuwe na mpangilio huu ndani ya mioyo yetu wa Mungu Baba wa utatu ndani ya mioyo yetu.
싸움하는 고린도 교회,
Kanisa la Korinto ambalo walikuwa wanagombana.
네가 잘났니 내가 잘났니 싸움하는,
Walikuwa wanagombana, wewe uko vizuri, mimi niko vizuri, walikuwa wanabishana hivyo tu.
너희가 하나님의 성전인 것과 하나님의 성령이 너희 안에 있는 거 알지 못하느냐.
Hamjui kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, wakaambiwa hivyo na Paulo.
Bwana asifiwe. 성삼위 하나님의 역사로 우리가 하나님의 자녀가 생명을 얻은 거예요.
Kazi za Mungu Baba utatu zinapaswa kuwa ndani yetu na kufanya kazi.
우리 영혼 속에, 우리의 생명 속에 성삼위 하나님이 세팅이 돼야 돼요.
Ndani ya roho zetu Mungu Baba huyo utatu na uzima wake anapaswa kuwa na mpangilio, mpangilio unapaswa kuwa ndani yangu.
그걸 보고 하나님의 나라.
Kitu hicho tunaita ufalme wa Mungu ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe. 이게 바로 그 어떤 것도, 그 어떤 불신앙도 무너뜨리지 못하는 응고매.
Hiyo ni ngome ambayo uasi wa aina yoyote hautaweza kuishinda hiyo ngome ndani yako.
응고매 양구는 노래, 찬양이 있더라고.
Kuna nyimbo fulani inaitwa ngome yangu, naimbaje ule wimbo nimeusahau.
할렐루야. 이게 딱 세팅.
Setting hiyo, mpangilio huo ndani ya moyo wangu.
하나님의 나라의 이 놀라운 비밀이 내게 임하고 시공간을 초월하는 이런 기도의 축복을 누리게 됩니다.
Nifurahie baraka na siri za maombi haya ili ufalme wa Mungu na ule mpangilio wa siri za Mungu ukae ndani ya moyo wangu.
그래서 예수님은 처음부터 하나님 나라를 가르쳤다니까요.
Ndio maana Yesu tangu mwanzo mpaka mwisho aliwaambia watu juu ya habari ya ufalme wa Mungu.
왜?
Kwa nini?
사단의 나라가 있어요.
Kwa sababu ufalme wa shetani upo, ndio maana.
Bwana asifiwe. 사단의 나라가 이 모든 눈에 보이는 이 세상 나라들을 다 장악하고 있는 거예요.
Ufalme wa shetani utawala mataifa yote ambayo mnayafahamu, kuna falme zote ambazo zinaonekana.
특히 강대국,
Hasa hasa mataifa yenye nguvu.
정치와 권세를 잡고 있는 거예요.
Na kama hata wanasiasa na yale mamlaka yao.
그래서 이 하나님의 나라가 우리에게 다 임하고 하나님의 나라의 일이 뭔가를 40일 동안 예수님이 말씀하셨다니까요.
Ufalme wa Mungu ndani yetu, na ndio maana Yesu alielezea juu ya habari ya ufalme wa Mungu kwa siku 40.
그러면서 너희는 몇 날이 못돼서 성령으로 세례를 받을 것이다.
Akamwambia siku zijazo kwa mbele mtapata ubatizo wa Roho Mtakatifu.
오직 성령이 너희에게 주는 그늘과 땅까지 증인되리라.
Roho Mtakatifu atawajilia juu yenu, mtakuwa mashahidi wangu mpaka mwisho wa nchi.
이 언약을 딱 주시고 예수님 헤어졌어요.
Yesu akawapa hilo agano, akaachana nao.
40일 동안 함께 딱 확인한 이 120명의 사람들이 마가다락방에 모인 거예요.
Wale watu 120 ambao walikuwa na ile agano wakaenda pale chumba cha juu cha orofani cha Marko.
거기서 진짜 이 말씀을 믿으니까 기도.
Kwa sababu waliamini lile neno, walimuomba Mungu pale kusubiri.
진짜 믿는다면 기도하잖아요.
Muombeni Mungu.
원해서 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. 그래야 모든 것을 다해 주시리라.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa.
믿습니까?
Mnaamini jamani?
진짜 믿는다면 기도하잖아.
Kama unaamini kweli utaomba basi.
믿음이 없어.
Lakini watu hawana imani.
말씀 듣는데 믿음이 계속 들어야 돼.
Lazima usikie neno la Mungu ili imani ikujie mara kwa mara.
Imani chanzo chake ni kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Sio neno la sheria, eh? Neno la historia, eh? Neno la hadithi, neno la 그리스도의 말씀을 계속 들으면 믿음이 생기는 거예요.
Lazima uendelee kusikia neno la Kristo ili imani ikujie.
올바른 믿음이 생기는 거예요.
Unapata imani ambayo ni sahihi.
진짜 하나님이 나와 함께 하시고 믿는다면은
Kama naamini kweli Mungu yuko pamoja na mimi,
no problem.
basi itakuwa hamna shida.
Bwana asifiwe. 믿음 달라고 우리가 진짜 기도해야 된다.
Maombi ya kweli ni kwamba Mungu atupe sisi imani,
진짜 믿어진 거예요, 이게.
tuweze kuamini kitu hicho kiuhalisia.
그러니까 한 10일 정도 막 기도한 거예요.
Wale waliamini ndio maana walikaa siku 10 kumwomba Mungu pale.
한 10일 정도.
Siku 10.
음식도 안 먹고. 성경에 보니까 뭐 우갈리 먹고 뭐 짜파티 먹고 그런 이야기 없어.
Biblia ukiangalia haielezei mambo ya chapati wala ugali si walipika.
마음을 같이 해가지고 전혀 기도에 힘썼다.
Kwa nia moja na moyo mmoja waliomba, walidumu wakisali pale.
그러니까 Siku ya Pentekoste 이날이 딱.
Ndio maana siku ya Pentekoste ikawashukia.
이게 뭡니까, 여러분?
Kitu gani hicho?
성령이 역사.
Kazi za Roho Mtakatifu. Kwa
Bwana asifiwe. 성령 역사하니까
sababu Roho Mtakatifu alifanya kazi.
15개에 흩어져 있던 사람들이 지금 여기 모여 있는 거예요.
Watu wa mataifa 15 ambao walikuwa wametawanyika walikuwa wamekusanyika mahali pale muda ule.
이 문이 다 열려버려. 전 세계 복음화의 문이 열려버린 거예요.
Mlango na milango kwa mataifa 15 ukawa umefunguliwa wakati ule pale.
그래서 막 사람들이 와가지고 와, 저 사람들이 방언을 하고 이러니까 저게 뭔 일이냐 막 얘기해.
Watu wakashangaa, watu wanaona kwa lugha ni jambo gani hili, wakaanza kushangaa.
저 사람들이 술 취했나 보다.
Wale wanaonekana wamelewa kwa mvinyo.
그때 베드로가 설교를 하잖아요.
Wakati ule Petro alihubiri.
술 취한 게 아니야.
Hawajalewa.
요엘서 2장 28절에 하나님의 말씀 성취된 거예요.
Neno la Mungu la Yoeli 2:28 ni utimilifu lile neno mahali hapa, akawaambia watu.
Bwana Yesu asifiwe. 그 현장에 하나님의 말씀이 성취되고 확인이 되니까 제자들이 3,000명이 일어나서 막 세례를 3,000명이 일어나요.
Neno la Mungu lilipodhihirika na kutimilika shamba la Bwana kule, wanafunzi 3,000 wakainuka wakatokea wakati ule.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 사도의 가르침을 받아서 저들이 교제하고요.
Wakapokea mafundisho ya mitume, wakashiriki yale mafundisho.
그리고 성전에 모였을 때든지 집에 있을 때든지 저들이 예수 그리스도의 언약을 붙잡고 막 기도한 거예요.
Aidha hekaluni au majumbani kwao walikamata agano la Kristo na kumwomba Mungu, hawakuacha.
그리고 찬양한 거예요. 찬양.
Sifa.
그러니까 하나님이 너무 기뻐하셔가지고
Ndio maana Mungu alifurahishwa sana na kitu hicho kwao.
구원받을 사람들 막 붙여주시는 거예요.
Akawa anaunganisha tu na kuwapelekea watu wa kupata wokovu kwao.
Bwana Yesu asifiwe. 이게 초대교회 모습이라는 거예요.
Hii ni taswira ya kanisa la kwanza.
지금 우리가 모였습니다.
Sasa hivi sisi tumekusanyika mahali hapa.
이제는 흩어져 가지고 우리 집에서, 우리 오피스에서, 우리 카지니에서 이런 이제 생명 살리는 전도 운동이 일어나야 됩니다.
Mara baada ya hapa tutatawanyika kwenda nyumbani. Lazima harakati za kuokoa uzima zitokee kwenye maofisi yetu na majumbani kwetu huko.
주일날은 또 모이고 또 목사님의 말씀을 듣고,
Jumapili tukusanyike, tusikie neno la Mungu kutoka kwa mchungaji.
이게 바로 교회와 세상을 살리는 사람들이었다.
Hawa ndio walikuwa watu waliookoa kanisa na ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe. 자, 결론.
Hitimisho.
지금 하나님은 세 가지 시대를 열기를 원하십니다.
Mungu sasa hivi anatamani kufungua misimu mitatu.
첫째, 목회자 시대.
Msimu wa kwanza, msimu wa wachungaji.
복음 가진 목사님들이 일어나야 돼요.
Lazima wachungaji wenye injili wainuke watokee.
그럼 신학교 필요하겠죠?
Lazima basi waingie theolojia kwanza seminari, eh?
전 세계 신학교가 죽었어요.
Lakini theolojia za ulimwengu haziko sawa.
복음이 없어 거의.
Hamna injili kwenye theolojia nyingi huko.
Bwana asifiwe. 진짜 복음 가진 목사님들 계속해서 그리스도의 말씀을 선포해 줄 이 목사님들이 일어나야 돼요.
Lazima wachungaji wenye injili wainuke na waendelee kuelezea watu neno la Kristo bila kukoma mpaka mwisho.
진짜 갈보리 감람산 마가다락방을 체험한 이런 목사들이 나와야 된다.
Wachungaji ambao watakuwa wamepata uzoefu wa mlima wa Kalvari, Mizeituni na chumba cha Chorofani cha Marko watokee.
복음 가진 목회자가 일어나는 시대가 돼야 돼요.
Msimu ambao wachungaji wenye injili watainuka utokee.
정말 딕슨 딱 보면은 하나님이 예비한 사람이 아닌가 나 그렇게 싶다니.
Nikimwangalia mchungaji Dickson napata tu majibu kwamba huyu ni mtu ambaye Mungu amemwandaa moja kwa moja.
할렐루야. 여러분들 약간 좀 은혜 받으신 것 같습니다.
Jamani, mnapata neema?
왜 그러냐면은 약간 충격받으니까 아무 말도 안 하더라고.
Sababu nimegundua kuna watu wakipataga mishtuko huwa hata amina wasemi, wamenyamaza tu sasa.
이러고 있더라고.
Wamekaa tu hivyo.
맞죠?
Kweli eh?
내가 음코로 탄자니아라니까.
Nakwambia mimi ni mkono wa Tanzania najua.
내가 많은 목사들도 만나고요.
Nimekutana na wachungaji wengi.
거의 탄자니아 지역 다 가봤어.
Nimefika makanisa mengi Tanzania.
이 시대를 열 수 있는 예비된 사람이 아닌가.
Lakini je, huyu sio mtu ambaye atafungua msimu huo? Nimeweza kuona kitu hicho.
오늘 사무실에서 중요한 이야기가 했다니까.
Leo tumeongea maneno muhimu sana pale ofisini na askofu.
일단 wahudumu와 kanisa 좀 함께 좀 집중할 수 있는 그런 시간을 가져야 돼요.
Jambo la kwanza tuwe na umakini kidogo na wale wahudumu wa kanisa, wanafunzi wake wa karibu kwanza.
목회자 시대와 그리고 중직자 시대가 열려야 돼. 중직자 시대.
Lazima msimu wa viongozi wa kanisa utokee.
우리 모든 비즈니스 하는 모든 우리 중직자들이 현장에서 빛의 경제의 축복을 받는 이런 일어나야 된다.
Viongozi wa kanisa na wale watu ambao mnafanya kazi huko kwenye maeneo yenu mpate baraka za uchumi wa nuru huko kwenye maeneo yenu.
사도들 말고 70인들, 70인 제자들.
Mbali na wale mitume 12 walikuwepo wanafunzi 70, wale walikuwa ni viongozi wa kanisa.
교회 중직자들이요. 목사보다 더 중요한 일을 했어. 현장에서.
Walifanya kazi za muhimu wale 70 kuliko hata wale mitume 12.
그 중에 스테파노 아닙니까?
Mmoja wapo je, sio wale kina Stefano?
바울을 돌 맞아 죽었어. 순교, 순교.
Alimuua Stefano kwa mawe.
그리고 빌립보 아닙니까? 빌립.
Mnamfahamu Filipo?
이디오피아 내시 말이야. 이디오피아 내시.
Na yule towashi wa Ethiopia.
나 천국 가면 이디오피아 내시 꼭 만나보고 싶어.
Nikienda mbinguni natamani lazima nimuone huyu towashi wa Ethiopia kwanza.
예수님이 제자 빌립에게 복음받고 이디오피아 아디스 아바바 와가지고 당신 뭐 했습니까? 물어보고.
Mara baada ya kumwamini Yesu kutoka kwa Filipo kashuka pale Addis Ababa Ethiopia, wewe ulifanya nini towashi? Nataka nimuulize ile swali nikienda mbinguni.
제자 찾고 말이야.
Ungetafuta wanafunzi wapeleke huko.
하고. 그러면은 케냐도 탄자니아도 르완다도 부룬디 다 복음 전해져가지고 모든 저주와 재앙이 막아졌을 건데.
Ungepeleka Kenya, Tanzania, Rwanda, kwenye mataifa yote, si ungefanya hivyo?
당신 때문에 얼마나 복음 안 전해가지고 지금 많은 어려움을 아프리카 사람들이 당했냐고.
Kwa sababu yako watu wangapi wa Afrika wamekutana na magumu kwa kutokuwa na hiyo injili sasa hivi? Natamani nimuulize hivyo.
내가 물어보고 싶다니까.
Natamani nimuulize hili swali huyu towashi.
근데 다 딕손 목사님은 예비된 사람이 아니가 나.
Lakini unaweza kuona Askofu Dickson ni mtu ambaye ameandaliwa.
딕손 목사님 토하시가 아니잖아요.
Huyu sio towashi. Huyu sio towashi kwanza.
Bwana asifiwe. 그래서 이 중직자들이 빛의 경제의 축복을 받을 수밖에 없는, 아니, 목사가 비즈니스 할 겁니까? 뭐 할 겁니까, 여러분?
Viongozi wa kanisa wapate baraka za uchumi wa nuru. Mchungaji anawezaje kufanya biashara?
하나님은 하나님의 일을 해야 되기 때문에 우리 중직자들에게 경제의 축복을 주셔가지고 사역을 하려고 하는 거죠.
Kwa sababu Mungu anataka kufanya kazi, lazima abariki kazi ambazo viongozi wa kanisa wanafanya ili mchungaji afanye kazi yake vizuri.
목사는 말씀과 기도에 집중을 해야지.
Mchungaji aweke umakini kwenye neno la Mungu tu huko na kuelezea watu neno la Mungu awe huko.
할렐루야. 우리 중직자들 다 그릇 준비하시기 바랍니다.
Andaeni vyombo vyenu.
하나님이 아프리카 살려야 돼.
Mungu ataiokoa hii Afrika huko mbele.
근데 빛의 경제를 예배, 빛의 경제.
Lakini upo uchumi wa nuru ambao Mungu ameuandaa.
세상 경제가 아니고 빛의 경제가 있다니까.
Kuna uchumi wa nuru na uchumi wa ulimwengu wa kawaida.
하나님이 이 복음을 위해서 딱 예배한 경제가 있다니까.
Kuna uchumi ambao Mungu ameuandaa wa nuru ambao ni maalumu kwa ajili ya injili, upo.
그걸 아무한테나 주겠냐고요.
Atampa tu mtu yeyote huu uchumi Mungu nadhani?
Bwana Yesu asifiwe. 그걸 준비해야 된다니까.
Fanye maandalizi.
그리고 이 복음이 예수님 올 때까지 전달이 되는 거예요.
Kwa sababu gani? Injili inapaswa ielezewe mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili.
그러려면은 우리 후대들에게 이게 전달이 되는 거예요.
Kama ni hivyo basi,
후대들.
lazima tupeleke kitu hichi kwa vizazi vyote vinavyokuja.
요 아이들 보니까 축복받고 넘겨.
Umeona watoto wanakuja hapa mbele wanabarikiwa.
요 우리 기자나들 다 어른들 어떻게 하는지 보고 있다니까요.
Vijana hawa watoto wanaangalia vijana watu wazima wanafanya mambo gani, wanajifunza eti.
다 보고 있어. 말은 안 해도
Ingawa hawaongei lakini wanaangalia, wanajifunza kila kitu.
보여주는 그게 교육이라.
Kuwaonyesha tu ni elimu tosha kwao.
Bwana Yesu asifiwe. 그럼 얘들에게 이 언약이 다 전달돼 가지고 이 아이들이 또 일을 이걸 하는 거예요.
Ili agano liwafikie hawa watoto na wao kizazi kinachokuja walipeleke zaidi kule mbele.
왜? 예수님이 심판주로 다시 올 때까지 우리는 이 복음을 전해야 되기 때문에.
Kwa sababu lazima tuelezee injili mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili kwenye hukumu yake.
이 천국 복음이 모든 민족에게 증거되어지고 난 그 이후에 끝이 오리라.
Na injili hii itahubiriwa mpaka mwisho wa nchi, ndipo ule mwisho utakapokuja.
할렐루야. 세 가지 시대.
Misimu mitatu.
목회자 시대,
Msimu wa wachungaji, msimu wa viongozi wa kanisa, msimu wa remnant, mabaki.
중직자 시대, Remnant 시대. 할렐루야. 이 시대가 하나님 지금 가장 원하시는 거예요.
Mungu anatamani sana misimu hiyo itokee.
지금요, 저 강대국에 이런 교회들 주일학교가 없어, 주일학교.
Makanisa ya huko kwenye mataifa yenye nguvu hata Sunday school sasa hivi hamna, shule ya Jumapili makanisani hamna, imekwisha.
그 말은 뭡니까?
Maana yake ni nini maneno haya?
미래가 없다는 거예요.
Hakuna mbele ya kanisa.
Bwana asifiwe. 아까 목사님 보니까 막 애들 축복하는데 너무, 너무 아름다웠어요.
Mwangalie mchungaji anavyobariki watoto hapa. Ilikuwa ni nzuri sana, nimependa sana.
애기 못 낳는 사람도 걱정하지 말고 빨리 그냥 기도해서 낳아라 이러더라고요.
Mpaka akawaambia wale ambao wana watoto msiogope na nyinyi mtapata.
아멘. 하고 싶은 말이 많은데 여기까지 하겠습니다.
Na maneno mengi ya kuambia, lakini leo ninaomba niishi hapa.
10분 더 할까요?
Niongeze dakika 10 nimalizie.
기도하겠습니다.
Tuombe.
하나님 감사합니다.
Mungu, ninakushukuru.
오늘 MTBC 교회에서 우리 귀한 하나님의 사람들과 이 은혜를 나눌 수 있도록 축복해 주셔서 감사합니다.
Asante Mungu kutubariki, kuturuhusu leo MTBC tuweze kushiriki baraka na neema hii ya thamani sana.
저와 여기에 모인 모든 교회가 정말 교회를 온전히 살리고 세상을 살리는 주인공들 되게 하옵소서.
Mungu ambaye tuko hapa tusaidie tuwe sura kuu na main figures wa kuja kuliokoa kanisa na ulimwengu wote.
특히 MTBC 교회가 탄자니아 이 모시와 그리고 mikoa yote 그리고 아프리카 57개 나라를 살리게 하옵소서.
Na Mungu sasa kanisa la MTBC lisaidie iliyokuwa Moshi, Tanzania, mikoa yote na hata Afrika.
딕손 목사님을 축복하시고 딕손과 함께하는 모든 중직자들에게 빛의 경제의 축복을 주시옵소서.
Mbariki Askofu Dickson pamoja na watendakazi wake wote na viongozi wa kanisa, ukawape Mungu baraka za uchumi wa nuru.
하나님께서 원하시는 진짜 빛을 발하는 교회로 축복해 주시옵소서.
Nibariki Mungu leo kanisa ambalo litakwenda kuipeleka nuru ambayo wewe unaitaka.
예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu.
아멘.
Amen.
Mungu awabarikeni.
Amen, amen. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Geukie jirani yako muulize, uko tayari kuokoa ulimwengu? Uko tayari kuokoa kanisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Wangapi tayari mmeshaanza programu ya kuzaa matunda? Amina. Mungu akusaidie sana. Mwambie dunia inakusubiri. Mwambie jirani yako dunia inakusubiri. Lazima uzae matunda. Amezungumza kwa habari ya misimu mitatu: msimu wa wachungaji, msimu wa wale 70 ambao ndio viongozi, na msimu wa wale 120. Wewe uko kwenye msimu upi? Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu akusaidie sana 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 sana, uhakikisha kwamba unainuka kwa ajili ya kazi ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Missionary Choi, Mungu akubariki sana. Tumeshukuru sana kwa kuja kwako. Amina. Na tumepata nafasi ya kuzungumza mambo mengi, na Mungu akitupa neema tutaendelea kuyaona katika siku zetu za mbeleni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mmebarikiwa na ujumbe wa leo? Amina. Wangapi mnasema aje kutuhudumia tena siku nyingine? Haleluya. Tunakukaribisha tena wakati mwingine. Amina. Mungu akubariki sana. Baraka, Mungu akubariki sana. Umefanya kazi njema. Yes, mpigie makofi. Haleluya. Baraka amefanya kazi nzuri sana. Alikutana na mtumishi huyu wa Mungu akiwa kidato cha pili na akapata nafasi ya kwenda South Korea kujifunza Kikorea. Mimi sijui unakutana na nani na unapelekwa wapi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako wewe unakutana na nani na unapelekwa wapi? Baraka ni ushahidi tosha kabisa ya kwamba Mungu ameachilia baraka zetu katika maisha ya watu. Amina. Bwana asifiwe. Mungu amempa nafasi ya kusoma kule Korea na amefanya, na ni msaidizi sasa wa karibu wa mtumishi huyu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amefanya kazi nzuri sana eh? Yeah. Mimi nilikuwa najiuliza kama missionary angekuwa anaongea tu alafu na sisi tunajaribu kuelewa na kile Kikorea, sijui tungepata maneno yapi hayo. Mimi nimesikia tu Yesu. Nasikia tu Kaini, nasikia tu Abeli, mengine choko choko choko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Baraka amefanya kazi nzuri sana. Makofi kwa Yesu. Haleluya.
Yeah. Nashukuru sana Mungu kwa ajili yako mtumishi na kwa ajili ya kazi kubwa ambayo umefanya. Najua na wale ambao wamekuwa wakitufuatilia redioni wamebarikiwa sana sana sana. Jamani, kama mtumishi alivyosema, dunia inaharibika sana, inahitaji mabaki. Hebu mgeukie jirani kumwambia wewe ni mabaki. Hebu jipige pige kifuani, sema mimi ni mabaki. Sema japokuwa ninaishi katika ulimwengu uliochafuka, lakini mimi sitajichafua. Sema japokuwa ninaishi katika ulimwengu uliochafuka, mimi sitachafuka. Mimi ni masazo, mimi ni mabaki ambayo Mungu amenibakisha katika zama hizi. Nasema kutokea kwangu, kizazi changu kitabadilika, kizazi changu kitaokolewa, kizazi changu kitafunguliwa kwa jina la Yesu. Inua tu sauti yako, hebu jitamkie maneno, tamka tu maneno, tamka tu maneno, tamka maneno. You are not here in this world by accident. Hauko katika ulimwengu huu kwa bahati mbaya, lakini umekuja kwa makusudi, na kwa sababu una makusudi hayo, ni lazima kusudi la kuzaliwa kwako lipate kutokea. Ninakataa kuliwa na dunia hii, ninakataa kuliwa na siasa za ulimwengu huu, ninakataa kuliwa na mataifa makubwa, ninakataa kuliwa na tamaduni za ulimwengu huu, lakini tamaduni ya kimungu ndio itakayonitawala, tamaduni ya kimungu ndio itakayonilea, tamaduni ya kimungu ndio nitakayoishi katika jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
I refuse to be consumed by the culture of this world.
Ninakataa kuliwa katika jina la Yesu.
I refuse to be consumed by the culture of this world.
Sitakuwa mionzi yao katika hili ya hii dunia, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of the Lord Jesus Christ, I am the remnant of God. I am the remnant of God. Mimi ni masazo ya ufalme.
Katika jina la Yesu kila kazi.
Mimi ni masazo ya kimbingu katika jina la Yesu Kristo.
Kwa Yes, Lord. Katika jina la Yesu Kristo.
Na msimu wangu unakuja, na msimu wangu unakuja, na wakati wangu unakuja katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Katika jina la Yesu.
Asante Bwana kwa kuwa umenibakisha katika jina kuu la Yesu Kristo.
Asante Bwana. Yes, Lord. Katika jina la Yesu Kristo.
Mpe Yesu Kristo makofi.
Thank you, Jesus.
Kataa kuishi kama kuku. Umenisikia? Geukia na kumwambia kataa kuishi kama kuku. Kuku ndiye anaamka asubuhi, anachojua ni kuwika, kutoka kwenda kutafuta chakula na jioni kuja kulala. Wewe sio kuku, you are here for a mission. Uko hapa duniani kwa sababu una kusudi la kutimiza.
Yes, uko hapo kwa mpango. Yes.
Kwenye eneo lako la kazi una kusudi la kutimiza.
Amen.
Kwenye eneo lako la biashara una kusudi la kutimiza.
Amen.
Chuoni kwako una kusudi la kutimiza.
Amen.
Mungu anakutazamia, mbingu inakutazama. Nini unafanya?
Amen. Yes.
Ninakutamkia ukaliishi kusudi la kuzaliwa kwako.
Amen.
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 Asante Yesu. Shika sadaka yako tafadhali, shika sadaka yako pale ulipo, tuweze kumtolea Mungu matoleo na sadaka zetu sasa. Amen, amen, amen. Hallelujah. Mungu akubariki sana wakati unakuja kutoa sadaka. Kama umekuja na fungu la 10, tafadhali sogea huku mbele ili tuweze kumtolea Mungu sadaka na matoleo yetu. Umekuja na fungu la 10, sogea huku mbele ili tuweze kumtolea Mungu sadaka zetu. Sogea tu huku mbele, umekuja na sadaka yako, umekuja na matoleo yako. Kama umekuja na fungu la 10, tafadhali sogea tu huku mbele. I want to bless you. Nataka nikubariki katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu lilisema tunapokuja nyumbani mwa Bwana basi tusije mikono mitupu. Umekuja na umekuja na sadaka yako. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Sante Yesu. Sante Yesu. Thank you Jesus. Hallelujah. Sema tu na sadaka yako. Zungumza na sadaka yako. Isemeshe tu na sadaka yako. Sema tu na mikono yako. Sema tu na hiyo sadaka ulioshika mikononi mwako. Mwambie Baba, hii ni mikono yangu na hii ni sadaka nimeshika. Jehova, natamani uitumie kwa ajili ya kazi ya ufalme. Hii sadaka ambayo nimeileta mbele zako, isemeshe tu. Semesha tu, semesha tu sadaka yako. Semesha tu sadaka yako. Mwambie Jehova, natamani unitumie Mwambie natamani mikono hii na sadaka hii ikakupe utukufu we Bwana. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Lord. Inua tu sauti yako, mwambie tu Mungu, mwambie Mungu. Na kule ulikokaa yumkini una sadaka yako. Mwambie Baba, hii ni sadaka yangu ambayo nimeishika katika mikono yangu. Jehova, itumie ili ikakupe utukufu. Thank you Jesus. Karamoshata setererebosa rama kasete maikeshetererebo sikararabasatamayatekererebosa rikasatararabose tererebosa nandararabose yakasete makasatararabose yekesete ribararabose yakasatarabababaseke. Mungu, tumetaka kutumiwa na wewe. Mikono yangu imetaka kutumiwa na wewe. Mwili wangu umetaka kutumiwa na wewe. Rekesete rabashata. Sadaka yangu na matoleo yangu yanataka kutumiwa na wewe Jehova. Sante Baba. Sante kwa wale wanaotoa katika akaunti yetu ya benki saa hii. Sante kwa ajili ya wale wanaotoa kupitia namba yetu ya 68 26 64, namba yetu ya lipa namba ya Tigo namba 68 26 64, au wale wanaotoa katika akaunti yetu ya benki namba 015 048 768 7900. Baba, hii ni mikono yetu Jehova, itumie ili ikakupe utukufu. Sante Jehova.
Hii ni mikono yangu, Jehova itumie
Sante Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana wakati tunaendelea kumsifu Mungu kwa kumwambia Baba, hii ni sadaka yetu na hii ni mikono yetu, Jehova itumie ili ikakupe utukufu. Karibu mtolee Bwana na Mungu akubariki sana. Thank you Jesus.
Ikakupe utukufu.
Utukufu.